Hiyo nayo ni kweli.
Akitafuta makosa mpaka anakosa mpaka hii kipini
Wote apitia huko
Hiyo nayo ni kweli.
yangu,
wote,
Mimi alizuma
hii kipini yangu
kama madhi amepitia kwa
mafurumbanya.
hii
mikono yake.
Mimi alizuma mafurumbanya.
akizoom mpaka kipini yangu anajaribu kuzoom, anadhani ataona nini, anaona ni pin, kumbe ni ring nimekata.
Mimi nakwambia alizuma mafuru.
Imagine.
Mimi alizuma mafurumbanya, alikuwa akachukua picha akaweka mafurumbanya jamani, akayazoom tu vizuri.
Asipige kitameni si fruti fruti.
Airbus naye pia should be very very careful with this woman.
Airbus atakanyagwa proper.
Airbus mahali unajipeleka ya.
I hope hakushare.
Huyu mwanamke si nakwambia, you will come and tell me.
I hope hakushare.
Pau. Tuendelee.
Ngojeni niwaambie, Airbus akanyagwi. Airbus si mshamba wa internet ati ajui. Airbus ndiye atakanyaga pau mpaka mtashangaa. Ngojeni, ekeni macho. Airbus akanyagwi leo wala kesho.
Eh, ndo hapo sasa. Anafikiria Airbus ako weak.
Hey, Airbus
That's what she thinks.
Na Swale nikuulize,
Airbus naye atamfinya.
pia
Mimi wacha nikwambie kuni Airbus is not Airbus ni mkozi
nikuulize Swale, Airbus ni mkosi?
ni vile namhurumia.
nakwambia tena Airbus is not weak.
Ah, Airbus, you have a gun for hire here.
Unaona Airbus anafikiria ni wale weak nini?
You have Swale.
Airbus is not weak, my friend. Airbus atamfinya manake sasa unajua Airbus ndo ana yani wacha nikwambie Airbus atamfinya huyu Pau.
Eh? Eh?
Yaani mimi nakwambia mimi niko tu hapa naangalia tu hivi alafu naangalia chai hivi nasema sawa sawa twende nalo. Nimekwambia zile vitu hey, Airbus naye atafinya Pau. Trust me on it.
Ah, tunataka chai, si tunataka chai, tunataka kusaviwa.
Eh, kabisa.
Venye Paulina alikuwa anajilegeza kwa voice notes na Paulina, tunakunya chai yako. Venye alikuwa anajilegeza kwa ma videos, ma WhatsApp calls. Paulina, you don't know.
Nyaga big big, itabidi umepona ghafla, itabidi umepona, umerudi kwa uwanja kutap tap na watu wengine.
Ah,
Yeah, thank
Wanafikiria Airbus ni weak.
nani huyo?
Airbus is not weak jamani. Airbus anaweza finya mtu vizuri.
you. Apone, mtaona Paulina akipona ghafla nani kukiwa na hizi stories Airbus akienda chini ya maji mtaona amepona. Mi nilisikia mahali akianalaisiwa ati kugonjeka ni juu ya Airbus.
Si bosi, nimetafuta akaunti yake hayuko.
Amedeactivate kwa nini? Ah, ama akina nani Idi ndio
Ako busy jamani,
Arudi hapa
wanamconnectia net.
ako busy.
tumalize,
Ako busy. Haizi
arudi
Anafaa tumeambiwa
tena anatoa Githurai.
tumalize, arudi
koma.
Haizi tena anatoa Githurai
Airbus, yuko hapa, hatukutaki kwa
MK tumenyamaza, tumekoma.
yule ni captain bwana.
pseudo.
Haizi tena anatoa Githurai bwana.
Lakini wacha nikwambie Swale, mi nilishasema na JB hata alinisupport, na mimi nasema hivi na nirudie tena, Airbus alikuwa pale kucollect, mpanya akaingia kwa mtego, akaingia kwa mtego, chai ishasaviwa na vitu mingi hata zijariliziwa.
Nimekwambia yeye akifikiria eti kwamba eti Airbus ilikuwa kwa anakuja anapeana my universe bure bure, my friend.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Caroline Adhiambo ama Mildred Papai. Hivi nanunua vita ya Paulina, tapiga Paulina ile yenye hajaipigwa hivi kwa hii TikTok na kwa ground. Hana la kukupea,
Sikieni huyu, sikieni huyu, mi simpatii airtime.
hana la kukupea. Mtaratara
Ataje apige nini?
tafuta hela.
Sitaki upuzi yake.
Lakini mtaratara ni ya kugift ama ni ya kusaidie, lazima unapigana vita yake.
Ajui nani?
Pigania kwa mtaratara utapata kitu.
Ah,
Black Forest hana kitu ya kukupatia. Mungiki ameshindwa kuja kotini hata na lawyer kutuma kwa civil case.
sikia.
Ala kupatia. Na mwingine guys umetaja hapa. Hiyo group ilikuwa aje? Ah, hiyo la kupatia Paulina.
Thank you Koni.
Hata shilingi moja itaanguka. Mwenyewe anataka tu kende hivi.
Anakunywa ka kitu hapo kando guys, sijui kama ni pombe ama anavuta kitu.
Au pigania mtaratara, lakini sasa mtaratara ni boss wa Swale na wewe na Swale mpatani. Sijui atachoose nani. Sijui atachoose nani. Sijui kama atachoose Swale ama atachoose Paulina. Ya kwa mjinga. Ama ambieni Diana Rose kuja na Lion. Hata mimi nilipwe guno haya. Sawa, Paulina, let's go to war. Diana Rose uko na Lion. Kuja na Lion.
Ako live.
Anaita Stella. Msi Diana Rose aninurishe
Ati Okari amepigwa. Sisi tuko chai ya Paulina na msituletee mambo ya Okari. Okari na Mzuma na Mzuma apigwe huko aende akasaidiwe na wenye alikuwa na host. Alijiingizia nuksi kwa nyumba.
Kabisa.
Okari alijiletea nuksi, apambane na nuksi zake.
Achukuliwa apigwe.
Twende nalo.
I hope wamemng'oa
Aende akajiingize
Mnikome,
I hope wamemng'oa jicho.
kwenye mkundo ule mama mwingine kule asituletee hapa.
munikome mkiniletea machai za Okari mjinga alijijaziza nuksi kwa area yake.
Ehe,
Apambane na hali yake.
wasitulete tu, hebu tuende kwa hiyo chai huko, hebu tusikize huko.
Akatumani hao amsaidie pumbavu. Mnaniambia nini?
I hope wamemng'oa jicho jamani.
Ni Okari, Okari, Okari.
Ui.
Na motigeshonoka.
Tumejaa ngori.
Ninakunywa chai ya Paulina na ya Airbus. Mnikome.
Ai,
Kioi ako ICU, so tufanye tuende kufanya nini kama ako ICU?
basi tena bosi huyo si ni bosi jamani.
Wapambane na hali zao huko.
Kioi akiwa ICU, sasa sisi ni madaktari. Are we ICU doctors?
Okari akapambane na nuksi zake alijiletea mwenyewe.
Wa?
Kama umbwa. Diana Rose. Mtu komboka guys. Hebu niongee kazi kwa Diana Rose. Diana Rose, hebu nirudishe kama umbwa, hebu ninunue kama umbwa kuja na Interstellar. Interstellar tu. Ununue kama umbwa kwa sababu sasa Mtaratara ni adui yako, Paulina ni adui yako. Nani mwingine ni adui ya Paulina, Mtaratara hapo ya Diana Rose hapo. Nani anaweza ninunulia hii mboka vizuri basi? Tumeingia mboka.
Furthermore, I'm a single mama. And I'm 18 and above. I can do anything that I want. So msikuja kutuambia ati sijui ati oh, wewe Edna shughulika na jazi jazi Chipmunk, ulikula mtoto wa wenyewe Beirut, anakuanga ni kama hayuko akili timamu. Ebu na nikuulize wewe Zamunda,
Yeye kuma kuja ambia watu vile alipanguza kuma. Nani alimwambia? Hakuwa anajua kwa 18 and above motherfucking her. Stupid ass shit.
Hiyo ni baka, hiyo ni
Anyway, continue.
Utaangushwa, utaangushwa.
kubaka, alikubaka. Hiyo ni kama vile kubaka hiyo.
Hebu control language yako, utaangushwa. Utaangushwa na nini yangu, network yangu itakuangusha, hata sio mimi.
Hiyo ni kubaka.
Okay.
Chunga tu kenye unarusha. Mi niko huku kwa Warabe, chunga. Haya, tuendelee kunywa chai na nimewambia moderator, ngojeni moderator, mtu akikuja kuandika hapa mambo ya Okari, Okari wenye alikuwa anarambana kuma huko, wenye alihost kwa nyumba yako akamjazia nuksi kwa kila kona ya nyumba, aende kwa vote, mblock hawa watu hapa, wajaribu kuleta mambo ya Okari hapo.
wewe Chipmunk ulikuwa unanyonga na Zamunda, si ulikuwa unalala na Zamunda?
Okari ananipea nini? Who is Okari to me?
Leteni evidence motherfucker, maumbu wa nyinyi. Ala, leteni evidence yenye mko nayo between mimi na Airbus. Leteni evidence. Msipakue chai nusu nusu. Wewe ulienda ukadeti Zamunda. Nani alikuuliza ukideti Zamunda?
Ah, mpaka imerudia, ni hasira. Twende next part 2.
Ingia kwa Pau Pau. Pako kabila yenu wanakuanga na wivu sana. Hii takataka ile nyakati ilikuwanga inalipiwa mpaka school fees. My friend, niko na shape kukushinda. Hata uamuke uoneshane hips. Mimi my friend, ukiniona up and below, wenye wamenimit ndo wanaweza sema hey, hatunaamuka. Wewe hauna kitu pale, wewe hauna kitu. Wacha nikuambie, hata uamshe matako, umewahi katiwa na nani? Umewahi katiwa na nani?
Hapa alikuwa na Zoom Abundance. Tuendelee, tutachezea Abundance next.
Mtu ameze vidonge zake za HIV polepole bwana.
Sikia,
Ala. Guys, hizi takataka zimekuanga zikiniona ni kama mimi ni mnyonge. Na no wonder aliendea mvuvi wake because wote wawili wako HIV positive. Nani ajui Orudo Nyarojok? Nakwambia utanikoma, sitaki ujinga. Wachana na sasa. Yeye basi ameenda kupanda nini huku? Huyu na yeye asitulete pamoja. Hii TikTok we need
Abundance, please, asai dok piny, dok chien, asai nyathiwa, asai, please. Abundance, abundance, abundance winja.
I swear, na unaona Airbus.
Asai ni nini?
Are we, please,
Muni translatie asai ni nini?
Watu
Hii kitu lazima inikome.
venye nilifungua tu
Lazima unikome takataka wewe.
talking about this.
Asai, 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 asai aonge.
Okay, abundance, abundance winja,
Ilibidi nikafunga.
nizime kamera umbua hii.
please, abundance.
Uko kwangu unaniambia nizime kamera.
Nimeambia Paua, stop this nonsense. Asai, abundance dok chien, asai, please, my sister.
Ala. Asai, asai what?
Asai,
Asai what?
Nizime kamera umbua hii uone nani.
Asai what?
Na mimi ndio mwenye platform.
I don't know why she's doing this. Asai, abundance.
Usimbembeleze, wacha wakuje vile wanakuja.
I don't know why she's doing this.
Hii TikTok bila violence hakuna nini.
Nimepigiwa simu.
Mimi
Poa.
read with me, wacha tuchome. Hii takataka nyakati.
Nilitaka when?
Hii takataka ile nyakati ilikuwa inalipiwa school fees na Meru Pretty. Kuna mtu alienda kauliza swali ati because wameona Airbus hapa sasa wanataka kutoa Airbus kwangu, wawaende watu wa wivu takataka hizi.
Paulina, hakuna mtu anataka kutoa Airbus kwako. Watu wanakunywa chai yako ya kwamba wewe na Airbus ni wapenzi, aka mnanyonga, aka mnarambana kuma, which is not a problem. Watu wanakunywa chai yako, wacha watu wakunywa chai yako. We do not care huyu Airbus akurushange TikTok Universe Simba kutoka asubuhi mpaka usiku saa 6, 12 am to 12 pm. 12 pm to 12 am. No problem. No problemo. But ukae ukijua gift za Idingori hazitokangi nje na unafaa ujue uliingia sana kwa Airbus.
Volume, ongeza.
Na hapo ndio X itafika kikomo. Twende nalo. Kwani ni kesho? Ah, huyu ni wa Idingori, huyu si wako.
Unataka kusema papa nawaambiaga mali wanaenda kugift.
Papa does not share his gifters, I beg. Papa receives and keeps his circle around him. Are we together? Huyu angekula za Airbus kimya kimya, hata angemwambia antumiange M-Pesa, lakini hakujua Captain of Idingori is here like this. It's not here.
Airbus jamani, ako na bwana. Hata kama ni kunyonga, Airbus anaweza nyongaga na Pau jamani, venye anakaa Pau.
Atanyonga Pausi alisema ako na lips tantalizing. Usichekesha.
Nawe nani Swale ngono haijuagi nini, haijuagi looks.
We ngono saa zile unamwaga sibura yako umwage maji irushe chwa. Ngono ina class. Kama mwanaume anaweza kula mtu amelewa hapo chakari ama mtu ananuka chokora ama ananuka garbage na anakula hiyo kuma vizuri. Si bora kuingia na amalize.
Mnajua huyo ni mnajua huyo ni captain mnaongelea.
Ah, sorry. Lakini
Ikifika kwa ngono hakuna captain, hakuna president, hakuna ukwaju.
Endesha ndege kama Steve Nice. Mpaka nimeona akiendesha ndege kama Steve Nice.
Yaani unaongelea captain na mtu wa Githurai. Eh?
We hamkusikia Paulina akisema anakuja kuunveil, lakini ile Paulina ile live alifungua ya kumchocha. Mi nimeshtuka leo ati amefungua live ya kutukanana. Paulina alifungua live akisema, "Hey guys, the next live I'm opening, I am going to unveil for you."
Nasikia Okari ameshikwa hapa, naona Dolly Blog ameweka, ni kweli?
Wewe shuka uende ukafuate mambo ya Okari,
Ah, ah, no, nimesoma comment. No, nimeona ule blog.
haituhusu.
Enda umtoe ndani basi.
Ah, wacha ni mute. Ah, nimemute,
Swale.
Unasoma
nimemute.
Enda umtoe ndani.
za nini wewe, hata kama ziko filtered? Okari akapambana na nuksi zake kwenye alirokotana nazo.
Enda umtoe ndani.
Tumeelewana?
Exactly.
Msininyonge, msiniue jamani.
Unikome wewe.
Niliacha violence.
Ati Okari ametoka. Okari tukamtoe tena tufanye nini? Amesota, amekaa huko. Mtu anachukua kadi yake, amepigiwa simu, anaficha.
Okari jamani alikaribisha nuksi kwa nyumba yake. Unakaaje na maabusu?
Anasema kadi yake.
Alikaa na maabusu, lazima nuksi zimwandame tu.
Akijameni, Swale, si you focus.
Ah, we focus, we go, we go.
Tuko busy. Wewe Swale, usijaribu kudivert hii China venye nimeamka na kierere.
Kupendwa raha. Ah, ah, si divert. Sitasema ukweli kunizi. Alikaa na maabusu.
Focus on the current affairs.
Okari alikaa na maabusu akakosa kushikwa kweli jamani.
Tuko na blogger for a reason.
Nuksi, na ndio nimemuita nuksi.
Focus.
Akikaa na nuksi utapata nuksi.
Ndio hivyo,
Ndio vile nimetoa lock.
Twende nalo.
Rumande.
Haya. Haya, I'm focusing, sweetheart. I'm focusing. Twende part 2 continuation. Mrs. Patrick, how are you?
I'm fine. Tafuteni Muli tutatoa news. Eh?
Ah, hebu share this live na Muli haraka haraka, haraka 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 guys. Muli atakuja na venye lakini Muli wacha akuje.
Muli mnamharibia birthday mnaguza.
Muli I think nimemforwardia, wacha akuje.
Mtafuteni aje. Haya.
Wakati mbaku mbafu.
Na naona mwezi endelea vidudu mtu umbo ya mwanamke. Mtu mwenye alipitia domestic violence na akarudia mpaka mzee wake after amechangiwa hapa kwa TikTok. Na huko kwa inbox anaomba kuomba kama kiwete. Wameshinda wamenichokonoa 3 days guys. Alafu mniambie asai asai. Sitaki ujinga yake. Kwa Dutoya hii ni wivu. Na
Paulina amemute YTK anaongea na Airbus. La Airbus huyu mwenye anaitangwa Airbus na Okari mahabusu, the next mahabusu in line. Tutamsikiza hii side ingine, kuna recording, twende nalo.
Mpaka na Mercedes, Mercedes, do your worst. Mulikuwa mna date na Mercedes, do your worst. Kama mko na jela yenyu, ndo hii namba yangu hapo kwa sticker. Nifungeni mahali mtanifunga. Sinyamazi tena. Yes. Ala. Nakwambia utadebunk. Hivyo vile mumeniekelea pia mimi na Airbus. Nakwambia pia nyinyi mtadebunk. Mwendo wembe ni ule ule. Na ni hey, nitakata both sides. Sasa sitaki ujinga.
Taja kwa vitu za upuzi hivyo tu, mimi sina issue na yeye. Asinitaje kwa
Na wewe usinitaje kwa vitu za ujinga.
Mimi najua ukweli.
Na wewe usinitaje kwa vitu za ujinga. Wewe fanya hivi, andika kitu uko nayo. You cannot shame the shameless.
Lakini asipige na
My voice, my signature.
Anaweza piga kelele na jina yangu in
My voice, my signature. Wewe omba school fees za watoto polepole na usimp. Juzi hapa ameweka birthday guys. Ameweka birthday because coins hakuna. Amejiwekesha birthday za ujinga. Mimi mtu asiniletee ujinga guys. Mimi si mnyonge. Mimi sio mnyonge. Siwezi kaa kwa domestic violence ati kwa sababu ya mboro. Ala. Hey, hey, wasiniletee upuzi guys. Nimesema kwanza sasa ndio guys, wacheni kila kitu ichomeke.
Yes, JB, chukua mic usinyongwe na maneno.
Nilikuwa kwa sababu ninaona nikaa nitasahau na mjue udaku niko kwa super lakini udaku So, Nilikuwa nasema yes, udaku everywhere.
Tukunywe udaku, tuko hapa kunywa chai.
Nilikuwa nasema kwa nini anaongea juu ya Abundance kuomba school fees na yeye pia hafanyi kazi Unajua Abundance sahi at least tunajua
Aliomba. Ngoja, JB aliomba Menes akiambia Menes mtoto wake anaitwa kama yeye.
nani?
Koma alitumiwa school fees pia na Sakina. Sakina alileta evidence hiyo wakati.
Ala.
Yes.
Ala.
Guys, nadanganyana ama ni kweli?
So, lakini But still Paulina hana kazi hata ya kuuza nyanya mahali ama nguo, aliachaga. By the way, kuna mtu alisemanga, nani yule alikuwa anamjibu akasema hata wakati alianza kushika nini TikTok coins ndiye alitokaga kwa ndoa yake. Nani yule alimwambiaga juu ya bwana alikuwa analala kwa mtaro?
Ni Edna akimkanyaga ati bwanake alikuwa anakanyaga kwa mtaro.
Edna alimwambiaga story ya hiyo nini kuolewa na like yani yule mwanaume mwenye alikuwa naye venye alianza kupata pesa hapa akamkanyagisha nje. Unaona, hii TikTok imemaliza ndoa nyingi, so ndio kwa sababu aliona pia anaweza pokea, but alikuwa kwa masi ule mwanaume, so asiambie Abundance. So, na guys, mimi sitetei Abundance, mi na Abundance we are not friends, but naona anamuingililia sana especially juu Abundance ni nini analaisa kama yeye na ye ni kama anakaaga akiangalia nani ugift Abundance alafu anaanza kumwataki nayo nani Titoke, nani ana gift Titoke, anaanza kumwataki naye.
Overdoing.
Hiyo ndio kazi anafanya saa hii, eh? Nani ana gift Edna, anaanza kuwataki nayo.
JB, to add on that. Sasa ametaja mpaka Edna ati wale watu wanamsupport yeye si ataja watu wanasupport platform yake.
Anafanyanga kazi wapi?
Platform yake anafaa kuwa na wataja, aache kutaja platform zingine wenye wanasupport hao. Alafu ukae ukikumbuka Airbus alienda, huyu kapteni ya Indingori alienda akagift Abundance Simba asubuhi. Abundance alikuwa na less than 50 viewers, ako amefika hata 50. Kidogo kidogo Paulina alikuwa kwa Abigail kule kwa Vinyongi Masters, walikuwa huko wakipiga tu mboka zao za usherati. Paulina akaenda chai, according venye nimeletewa chai, akaenda chai kidogo kidogo, Paulina akaanguka kidogo kidogo, Paulina akafungua live. Alikuwa anaongea na nani kwa simu after ameona Abundance amepewa Simba?
Ni hiyo layo nasikia ndio imeleta hii maneno yote.
Hey, it's making sense. It's making perfect sense.
It's making sense. Ni wivu inamsumbua pia. On top of that akona wivu because as long as umepin pale
And she was not happy that coins zinakuja zinaenda mtu mwingine.
As long as umepin pale asubuhi unabully watu na watroll in the name of analyzing, unasema nigonge hizo handouts, oh, zimebaki ngapi? Wewe pia unalelewa na TikTok. Wewe pia unalelewa na TikTok. Kwanza pesa yako yote inakuwaga ya bullying.
Ni pesa ya laana. Watu wengi wamekuambia, sijui mbona hiyo kitu haijai kuingia. Ni laana tupu because when did Paulina do an analysis? Hakuna. Hata saa hii Nyako ametoka, utaona ameng'ang'ana na manini maclips za Nyako za kitambo. Juu Nyako ndiye mteremko wake.
Mi kwanza hapo kwa Nyako. Hey, thank you my love. Thank you. Mwah. Thank you so much. Mimi hapo kwa Nyako ndio ati kitu kwa alikuwa anatukana Nyako ati Nyako ni lele mzee. Sasa tunakunywa chai yake ya lesbian. I cannot believe it guys. Siwezi amini.
Na mimi time ya Ukari umesahau. Mbona unasahau? Kwa nini kwa nini nini nimebambika hivi wewe?
Mpaka chai yako ya JB akikukanyaga na Ukari akakuja akakanyaga ati na Roch and I'm so happy chai ililetwa.
Eh? Na Ukari. Yeah.
Yani kuna watu walikalia chini.
Lakini hii ya Ati nayo na Roch, hii ya Ati na Roch already ila aliingia kwa inbox ya Roch kimapenzi. Nishasema na imenitoka. Now that we know ni lele.
It is true. It is true.
Yes, aliingiaga kwa inbox juu mimi nilishangaa Roch alitoana wapi na Paulina na venye Paulina umtusi.
Kwa sababu na mimi nitasema hivi full chest.
Kumbe alimuapproach wakati alikuwa very yeah.
JB nasema hivi full chest. The moment Roch alikuwa anaongea na Paulina, Paulina alidiscover the part that Roch is weak. That is why Paulina has continuously insulted and disrespected Roch.
Yes, hiyo nishasema
And Roch hajai kuja kumuaddress.
Roch, yeah.
I'm saying it full
Hiyo nayo ni kweli.
akitafuta makosa mpaka anakosa mpaka hii kipini
Yote.
Hiyo
Kupitia hizo
yangu,
nayo ni kweli.
wote.
Mimi alizuma
hii kipini yangu
Mpaka madhi amepitia kwa
furumbanya.
hii
mikono yake.
Mimi alizuma furumbanya.
akizoom mpaka kipini yangu anajaribu kuzoom kuzoom, anadhani ataona nini, anaona ni pin, kumbe ni ring nimeweka hapa.
Mimi nakwambia alizuma
Imagine
mimi alizuma furumbanya, alikwenda akachukua picha akaeka mafurumbanya jamani, akayazoom tu vizuri.
Alipiga kitu menace fruti fruti.
Airbus naye pia should be very very careful with this woman.
Airbus atakanyagwa proper.
Airbus mahali unajipeleka ya
I hope hakushare.
Huyu mwanamke si nakwambia, you will come and tell me.
I hope hakushare.
Pau. Tuendelee.
Ngojeni niwaambie, Airbus akanyagwi.
For Airbus.
Airbus si mshamba wa internet ati ajui. Airbus ndiye atakanyaga pau mpaka mtashangaa. Ngojeni, ekeni macho. Airbus akanyagwi leo wala kesho.
Eh, ndo hapo sasa. Anafikiria Airbus ako weak.
Hey, Airbus.
That's what she thinks.
Na Swale nikuulize,
Airbus naye atamfinya.
Pia
Mimi wacha nikwambie kuni Airbus is not Airbus ni mkozi
nikuulize Swale, Airbus ni mkosi?
ni vile namhurumia.
nakwambia tena Airbus is not weak.
Ah, Airbus, you have a goon for hire here.
Unaona Airbus anafikiria ni wale weak nini?
You have Swale.
Airbus is not weak my friend. Airbus atamfinya manake unajua Airbus ndo ana yani wacha alikuwa Airbus atamfinya huyu Pau.
Eh?
Yaani mimi nakwambia mimi niko tu hapa naangalia tu hivi alafu naangalia chai hivi nasema sawa sawa twende nalo. Nimekwambia zile vitu hey, Airbus naye atafinya Pau.
Ah, tunataka chai, si tunataka chai, tunataka kusaviwa.
Trust me on it. Eh, kabisa.
Venye Paulina alikuwa anajilegeza kwa voice notes na Paulina, tunakunywa chai yako. Venye alikuwa anajilegeza kwa ma videos, ma WhatsApp calls. Paulina, you don't know.
Nyaga big big itabidi umepona ghafla. Itabidi umepona umerudi kwa uwanja kutap tap na watu wengine.
Ah,
Yeah, thank
Wanafikiria Airbus ni weak.
nani huyo?
Airbus is not weak jamani. Airbus anaweza finya mtu vizuri.
you. Apone, mtaona Paulina akipona ghafla nani kukiwa na hizi stories Airbus akienda chini ya maji mtaona amepona. Mi nilisikia mahali akianalaisiwa ati kugonjeka ni juu ya Airbus.
Si bosi, nimetafuta akaunti yake hayuko.
Amedeactivate kwa nini? Ah, ama akina nani Idi ndio
Ako busy jamani,
Arudi hapa
wanamconnectia nini?
ako busy.
tumalize,
Ako busy, haezi
arudi
Anafaa tumeambiwa
tena watu wa Githurai.
tumalize, arudi
koma.
Haezi tena watu wa Githurai
hapa basi, uko hapa, hatukutaki kwa
MK tumenyamaza, tumekoma.
yule ni captain bwana, haezi tena watu wa Githurai bwana.
sudo.
Eh.
Lakini wacha nikwambie Swale, mi nilishasema na JB hata alinisupport, na mimi nasema hivi na nirudie tena, Airbus alikuwa pale kucollect mpanya, akaingia kwa mtego, akaingia kwa mtego, chai ishasaviwa na vitu mingi hata zijariliziwa.
Nimekwambia yeye akifikiria eti kwamba eti Airbus ilikuwa anakuja anapeana my universe bure bure my friend. Hapo nakwambia Pau we kula tu hizo that's peanuts.
Loyalty kwa mtu mkimwona, nimewambia mkiona Airbus kwa platform, she's on a mission.
Nataka kumwambia kitu Pau, nataka kumwambia kitu hiyo ni peanuts kwake.
Ndio nashangaa ashamaliza, akimaliza anakanyaga big big, hautamuona kwa hiyo platform tena. Anakuwa loyal kwa huyu nani, huyu Big peke yake.
Hiyo ni hiyo that's peanuts kwa Airbus, a universe and a lion, that's peanuts. Ni kitu ambao kwamba saizi anaweza kuja activate account anipe lion rrrr, angurumishe na ende zake.
Ati ako hapo kunis ako na sudo Malebo.
Peanuts.
Eh? Malebo ni Airbus.
Eh, ulikuwa unajaribu kushare live na yeye.
Karibu ni
Wewe koma, basi male.
Oh, Kai. Nishasema wewe ukionekana kwa platform you are on a mission. Ushamalizana na Pau, sasa next platform.
Wenye wewe ngoja niwaambie wenye
Lakini haujamalizana. Haujamalizana, tunataka mpelekane.
Wacha tusikie kama ni yeye. Ngojeni tusikie kama ni yeye.
Ni yeye, I'm sure ni yeye.
Sasa JB, nilikuwa platform yako, nilimalizana na wewe.
Ni yeye, ni yeye, ni yeye.
JB, JB.
Kwangu ulitokaga kitambo, kwangu ulitoka, tuko kwa chai yako na Paulina.
Hebu niletee hatmi zangu kwanza.
Ulimalizana na yangu kitambo.
Sasa kwako nilitoka na nini?
Hajatoka bado.
Wewe Malebo,
No, tulia Swale.
Kwa chai yako wewe.
No, tulia tuongeleshane. Sasa niko Malebo, nilitoka kwako na nini?
Aya, wacha ni mute, wacha ni mute.
Yenye unasema nikiingia platform, nikiingia platform naenda nikitoka.
Ah, wewe unakuwa na mission wewe, hebu tuendelee.
Sasa mission gani na si eti nina collect coins?
Tuko hapa kwa chai yako na Paulina.
JB, it's not as if nina collect coins, niko na mission gani?
Aya, Malebo, umesema unaingia platform unatoka. Kwa Paulina uliingia na umetoka ama uko huko?
Malebo, wacha nini chai. Kwa Paulina, usijaribu kuninini kunishawishi.
Ngoja JB, wacha niongee na Malebo.
Sasa mimi natoka kwa Paulina.
Aya, wacha niongee na Airbus.
Sitoki kwa Paulina. Haya, wacha niongee sawa, wacha tu focus kwangu.
Aya, Airbus, wacha
JB,
Hakuna
niongee na
JB nitakuendea baadaye.
kutumalizia chai hapa.
JB
Wacha
Nitakupigia
tulia.
kudivert story, tuko tu hapa.
Haya, JB, JB please, JB please tulia kidogo.
Ah, si divert chochote.
Nani Airbus kwa Paulina, according to what mimi nimeona hii chai yote, wewe sio wewe ulishare. Hebu rudi, wacha kwenda chai. Si wewe ulishare na abundant screenshot za chats zenyu. Ulishare na Idi na Idi akapeana. Na guys, huyu ameitwa pana bosi wake. Hey, Malebo. Hebu toka chai.
Nakuwaga mtu wa mkono huyo.
Ama unapigiwa na Paulina?
Kome alituvalisha wiki mzima, ni wiki mbili zote baji. Siku ya nini tushatangaza, tumetangaza tukaona huko.
Malebo,
Unajua anajifanyaje huyu? Mtu wa mkono unajifanyaje?
Malebo,
Si ulitutumia na watu wote.
mbona Malebo amenyamaza?
Hebu kidogo niongee Kuni, sorry.
Alafu uko hapa una pretend.
Haya, sawa, ongea.
Sawa, JB utamute niongee.
JB wacha aongee please.
Aya, hebu ni clarify one thing kwanza at a time Kuni, if you allow me.
Yes.
Okay, one thing, mimi sikutumia platform ya JB. Okay, sawa, niliitumia, pia hao walinitumia. Sawa. Okay, that is done. Atani explainia baadaye.
Nini?
So acha niongee.
JB, JB tulia please.
Acha niongee.
Let her finish and then we'll talk. Ehe.
Kwa sababu mimi hakuna chenye mimi nimegain, MK tulia. Hakuna chenye mimi nina gain kwa platform zote am I collecting. I don't need followers. I don't see kiburi, but Kuni natafuta nini? Power is my friend and that's not going to change. Abundance is my friend. That's not going to change.
Basi ukomboka kama mtu yeyote hapa TikTok, please
Tuache nimalize.
JB, wait.
madam.
JB, relax please, Habibti. Please. Ehe, endelea.
Mnafikirianga mimi sina mdomo just because ninanyamaza. Ah, kwanza mkatafute bosi ndo amedeactivate account yangu. Yeye ndo huwa anani control. Sawa, nimewambia.
Kwa hivyo unapenda Mboro?
Eh, sana.
Okay.
Yeah.
Haya, ukimaliza wacha nipe JB and then mimi na wewe we have a conversation. JB, chukua mic.
No, but sasa JB kwa nini ananikanyaga? Nimemdu?
Sawa, nini?
Anasema ulitumia platform yake venye umekuwa ukisonga kwa platform.
Cheki, nimesema hivi, yes.
Aya basi, so JB, my apologies.
Kunis, lakini
Ngoja
Pole.
tusijaribu kutoka kwa focus.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo Malebo,
Ni sawa,
tulia.
ngoja kidogo Malebo,
truly truly sitoki, but mimi
Mbona
ngoja kidogo
sielewi.
mnatutoa kwa chai moto hivi lakini?
niongee.
Ah, you are truly relax.
Truly hatutoki, like mimi sielewi nimefanya nini JB, like ati ananiambia mimi
I mean, I'm in control.
Ngoja, tulia.
natumia platform for what?
Nimekuambia hivi, wewe hapa TikTok uko hapa na mission, okay? Uko TikTok on a mission. Wacha nikuambie, we are here to know your mission, okay? We are here to know your mission. Tunaenda polepole. Mi nimekuambia when you came to me, sikuwa nakujua. Ulikuja hata Simba ushainipea. Mimi I don't address gifters, but have been paying attention how you move, okay? I said what I said and it's my opinion, na hiyo ndio inabaki until nipate tena nikuone tena vi different. Mimi hivyo ndivyo nakuona. Watu wenye wako na akili wanakujua what you're doing and they are seeing. Yes, na nimesema hivi, yes, ulikuja ukatutumia, umesema pia tulikutumia, niambie tulikutumia vipi? Hivyo tu. Jibu, chukua mic. Watu wanasema platform yangu ilikuwa inakaa airport. Mimi the first time kuongea na stranger nini?
Airbus, chukua mic.
No, it's okay Kuni, I don't have anything to say.
Stranger bad.
Ni sawa.
Haya, wacha niseme kitu now, JB.
Alafu kufika siku ya birthday kufika, what happened? Aiwe, hata juzi nilikuona kwangu nikashtuka.
Haya, now let me have a conversation with Airbus.
Nilishtuka ni venye uliexplain ukasema you are invited. Na ni juu nilihostia mtu mwenye sijui rafiki yenu ambaye ni Valsa.
Sasa JB nikuulize, wacha nikwambie, nilikuambia, uliniuliza na nikakwambia Idingori aliniletea Sakina.
Otherwise, ala, nime jibu jibu kwanza, tulikutumia aje?
Hakuna venye ninge drop Sakina kwa life yangu na alikuja birthday yangu, aliletwa na bosi. There's no way I would have dropped her.
We are not here to talk about Sakina. We've never discussed anything. What we saw was siku ya birthday.
No, but JB, your issue was nilipandisha Sakina kwa platform yangu.
Siku ya birthday, sikiza.
Uliniambia kwa alipandishwa hakuna.
No, that
Yes, MK. MK please.
was not the issue.
MK, MK.
Yeah, but
Wewe nani? Nani Malebo, the fact remains that we were there for you when you needed us.
Kuni kwa nini?
Tulikuvalia hiyo baji yako kama wajinga.
Msipandishe MK hapa, it's me and Malebo tafadhali, msipandishe mtu yoyote.
Amekuja kudivert, hebu tustiki kwa hii udaku ya kulamba na kuma.
Ah, ah, ngoja mi nataka mi JB na ngoja mmalizane niongee na Airbus.
Ah.
Umemalizana? Ameshashuka. Because kuna accusations za yeye anapanda kwa platforms, amesema yeye mwenyewe anaenda kwa platform anamalizana nayo. So where is this information that Abundance ako nayo ya this personal information chats between her MK, sina issue na wewe because I was with the Airbus na sikuwa nataka distraction. Already nilikuwa na deal na JB. I cannot handle a third person.
Amekuja kudivert hata kumention stori za Sakina. Ana nini? Kwani mimi niko na shida na urafiki yake na Sakina?
Hatuna issue, hatuna issue na hiyo whatever friendship she has.
Sina shida yoyote. Hatuna issue. It is the way she behaved the last day ya birthday. It is how she behaved.
And guys, it's now clear, Airbus, you are ending to look so messy because sahi now let me, wacheni sasa niongee vizuri.
See?
Wacha nitani kitu. Hata nilikuwa nime shift camera. Haya guys, wacheni niwaulize nini, wacheni niwaulize swali. Yeye Airbus akienda kugift Abundance question mark. Now let's be realistic. Abundance ndio alikuwa the first analyzer kuongea hiyo kitu kwa mdomo. Tulikuwa tumeshaiona. But Abundance was the first person kuclaim Paulina amegeuka lele kwa sababu ya kupata magifts na kupata mboka. Why did, now let's be honest, ni nini ilituma Airbus, thank you Candid, ni nini ilituma Airbus kusupport Abundance? Hatusemi ni vibaya, maanake kama hana unafiki, thank you Friki, kama hana unafiki ndani yake, kuna venye angecheza chini hata atengeneze sudo iende igift huyo Abundance. But leo tena tunapata ya kwamba Abundance ako na chats zake personal between yeye na Paulina. Why would we not overthink? It's very possible sio yeye ameshare na Abundance. It's highly possible ni Idingori ambaye ni papa wao ameshare na Abundance. Why do I say this? Because Idingori does not share his gifters. Na hii relationship ya Airbus na Paulina ilipita kiwango yenye ilikuwa ifike. Now of course Idingori has to protect his about Mboka. Yeye ametengeneza sakoli yake, na sasa Airbus kukuja hapa na account different. Guys, mmemsikia venye amesema? Papa ndio amedeactivate account yake. Nataka kuwauliza hivi, kuna venye tutakosea kusema Papa ndio alituma Airbus kwa Paulina kumuingiza box, amnyegeze, amlegeze, akamrecord, screenshot zikapatikana. Tutakuwa tumekosea? Tutakuwa tumekosea because hajakuja hapa akatetea Paulina, hajakuja hapa akaanza kuongea ati Paulina no I did not no. Amekuja kwanza kudivert JB, akataja sijui friendship yake na Sakina, sijui JB aliingililia. Haongelelei the matter at hand.
Kitu tu amesema Abundance will remain to be my friend and Paulina will remain my friend. But Paulina already ashamweka threat, akamwambia niko ready kupambana na nyinyi. Hataki kutambua. Hatuwezi kuwa tumekosea. Captain, pia wewe si msafi. Na let me tell you, kama wewe si msafi, anything ulijilegeza pale, unless wewe hukujilegeza, Paulina ndiye alijilegeza. Akapanua, akakunyongesha, akakutumia. Kama hujajilegeza hapo kuna upper hand. Lakini pia wewe kama ulijilegeza kwake, pia wewe. Na ukumbuke wewe mwenyewe Air Captain, ulikuwa kwa live ukiongelelea mambo ya license yako ya ndege. Usisahau watu walirecord na watu wako nazo. Uliongelelea venye umekutana na gifter fulani ati amekupea mboka, umesahau pia wewe unaweza kuwa uko kwa wewe ni nyama ya mtu mwingine ako mawindoni. So unaweza fikiria uko mahali safi, unatumika kupata mwingine na wewe ushapatikana. Host chekesha.
Nataka kuuliza tena Kunilicious, nataka kuuliza, yes, host chekesha, sawa. Nataka kuuliza hivi. Now that sisi ni wadaku hapa TikTok and we need understanding. Na mimi nataka kuuliza as someone who never went to university. Nataka kuuliza Airbus because unajua kuna pseudo iliingiaga kwa inbox ikaniambia Airbus akuagi captain, zile zinakuaga picha za AI. Mi sijui juu sijui kutumia AI. Kuuliza tu, lakini hapa TikTok unajua hata captain, hata Samir pia ni captain. So tunataka kujua ni captain kama Samir ama ni captain wa captain wa ukweli, because kuna vile anajaribu kutumia title yake kutu silence.
Kulingana
Hapa tukiwa TikTok sisi wote level moja, unaona wewe ambaye ni captain na mwingine wa nini,
Daku na mtaratara.
mtu ako TikTok kuniliko.
Mimi na Ati, wacha nikupeleke mtaratara. Tulikuwa kwa live moja mimi, Ati na Arwa. Tulikuwa tuna analyze. Tunapiga gumzo mtaani udaku yenye ilikuwa imehappen overnight.
Kufly ndiye ako on air.
Ah, ah, ngojea nikupeleke na mtaratara.
Hii kufly TikTok ndiye ako on air.
Arwa akatuambia kulingana, thank you so much Dedon.
Thank you so much.
Kulingana na venye alimhoji ni ukweli ako na license na ni ukweli zile ile the mileage, sijui kwa ndege inaitwa aje, hiyo mileage ya ndege amepiga ni ukweli.
Thank you Don, thank you. Ushaiolewa na Mnigeria ukajua venye watu wanaweza kufanya ukuwe na akili wewe. Wewe umeolewa na Mnigeria ama ushaikuwa na boyfriend Mnigeria? Wale watu wanazaliwa na akili nyingine extra.
Ah, mi sijai ona.
Mnigeria hata mwenye hajamaliza high school atakuja hapa akuambie venye ndege inaendeshwa. Upo?
Nipo nyonyo.
Upo? Yeah, thank you.
So kuna venye unashuku captain.
Unafikiria hii kufly hapa? Wewe mimi namshuku kabisa. Mimi nishaiona nani Steve Nice kwa ndege. Hata mkisema anapanga mizigo Steve Nice ni pilot. Sasa huyu nashindwa kama hii kufly live kwa live kwa live akisurvey, sijui kama hiyo ndio ana nini hiyo ndio inaitwa Airbus.
Mi nishamwona na uniform, lakini sasa hebu turudi.
Uniform nishaimwona nayo pia mimi.
Thank you Mombi.
Ndio hiyo niliambiwa ni AI, lakini tunangoja kujua ukweli kutoka kwake.
Thank you.
Ingia kwa ndege tuonyeshe mama. Na kuna siku akaniambia, kwanza nikwambie kunilisha again venye ashainitumia huyu mwanamke.
But sasa
Kuna siku akakuja kwangu akaniambia, si kunitumia kunibeba ufala, anataka akuje kwangu tuweke music tu nini tusikize. Nakwambia anakuwaga woman on a mission. Unasikia? Aweke nini? Mimi huyo nishatafuta mpaka DJ. Huyu akanipigia simu, kumbe hiyo simu alikuwa ananipigia mimi si kwa Mumbi, thank you. Mimi si kwa karibu na hiyo nini simu ya Safaricom, hiyo ndiyo anakuwaga nayo yako na namba yangu ya huku. So hiyo simu ukinipigia naweza kuja kuona baadaye sana missed call. So si sahi ashaniambia amepanga weekend hiyo tukae pamoja to chill music and I want to see this your other side. You know alikuwa ananiongelesha now that nasikia analambanga kuma sasa sijui mbona alikuwa ananiambia hivyo pia mimi. Ati anataka kuona the other cool side of me. Kwani captain ulikuwa unanitaka pia? Chekesha host.
Lakini Malebo wewe bosi bosi papa, why mbona umefanya Malebo amedrop?
Sikia kidogo, sikia, sikia. That was on a lighter note, lakini alisemanga nataka kuona the cool side of me. Mumbi, thank you so much darling. Alikuwa anataka kuona the cool side of me, anataka music. Mi huyo nimeng'ang'ana nikatafuta nini, nikatafuta DJ. Kidogo kidogo nasikia anakuja anasema, kidogo kidogo napata message missed call yake, alafu na message hata sijui ni swali aliulizaga ati mbona sishiki simu zake, kitu kama hiyo, na mimi siwezi lenga simu yake. Aya, Nakwambia alikuja akasema nilipata message ameniambia amepigiwa ako on air. Alipigiwa haraka haraka aende achukue ndege. Ako wapi? Ako Dubai. Unasikia? Ako njiani kwenda Dubai. Sikia? Kunilicious. Kuni that same same day alikuwa kwa live yake na music, I swear to God. The same same day. Nikasema hii ndege yake siku hizi anaendesha ndege akiwa kwa TikTok na ameweka magesta, I swear. I swear. Yes.
Uko serious?
Mimi I doubt history ya nini, na kwanza nasikia ameolewa na sijui ni oga, si vibaya, lakini maoga wanajulikana kazi zao juu ya nini. Akakuja akasema oh, sahii siendi kazini, niko na twins. Si mtu mwenye ako na watoto wadogo, mpaka nikamwambia congratulations. I even became emotional kusikia mpaka ako na yani tutoto, unajua baraka tukasema ma congratulations mpaka mate ikaisha kwa mdomo. Guy, tangu hiyo siku sijaimuona ametake break kutoka TikTok. Nani ashaisikia nini sauti ya twins hapo nyuma guys, ya watoto kulia? Juu watu huwezi waficha guys.
Ushasikia?
Mi sijaisikia, na hata kama utasikia tusema ako na nyumba yenye iko na ghorofa tano kwenda juu, watoto wako huko kwa ghorofa ya tano na yeye ako basement, ako TikTok. Nataka kujua hawa watoto wake, hata yeye ananga time na yeye, na venye mtoto mmoja anaweza kukuangaisha. Guys, Airbus anakuwaga TikTok more than me, I swear to God.
JB, wacha nikuulize swali. Sisi tuko live tunaongea, saa zingine tunacheza mpaka recording. Si mnasikianga watoto mtoto akicheza? Yeye akicheza ngoma.
Mi sijaisikia.
Sisi tuna analyze, utasikia mtoto anaongea huko nyuma.
Bas, yes. Mtoto wako nasikiaga mpaka tunakuambiaga umute. Tunakuambiaga umute.
Sasa yeye unataka kuniambia anakuanga na watoto? I'm shocked kwa sababu yeye anachezanga ngoma.
Twins alituambia kwa platform.
Mimi sijaisikia mtoto akilia.
Twins alituambia kwa platform. Why would you lie about small things like that? Unajua wakati hiyo sudo, by the way, nimekuoffer sasa, nimejioffer na kupatia €200 niletee udaku ya mwanamke. Yeah. Tunataka kumjua, we want to know the person we are dealing with. Juu amekuja na kierere sana. She's all over the place and she thinks she can nini beba kila mtu like fools. Me, I'm not a fool, and by the way, kwangu you are not welcome. Thank you very much. And can block. Hata nakuaga super fan wako na shangaa venye unasema tulikutumia because tumepewa chance ya kusema venye tulitumia, you're not, tulikutumia, you're not saying.
Lakini JB,
Kwangu you are not welcome. Fuck off. I we.
Lakini JB, do you now believe me nilipata Kemia akiongelelea story ya venye alipenetrate kwa platform yako ya birthday akarudi akapenya.
Mimi sijasikia sijasikia hiyo.
Yenye nilikuwa nasema alipenya, mi nilisikia Kemia akipeana na masikio.
Time ya birthday hiyo. Udaku inaendelea kukuja nyinyi watu, udaku inaendelea kuingia, kwani kesho.
Tupe chai. Anyway, turudi kwa mtaratara. Guys, Airbus, hata kama uko hapa na Sudo ama watu wa group kamati yenyu wanakusikiza. Mimi I will still stand with what I said. Ulitumwa na Pau kwa sababu hakutumia akili, aliona coins akaingia kwa mtego akakashukwa hivi. Sasa tunangojea tu chai tukunywe na Pau.
Chai yako nayo iko njiani.
Awache Paulina, awache kuwataka na Lizas because tunakunywa, watu wanakunywa chai.
Nimeanza kutumiwa tumiwa vitu. Yeah.
June, Titoke, Edna, Abundance. Kwanza sasa hata Paulina amekosea kuattack watu, manake sasa chai yake ndio itaingia kwa watu wengine. Abundance anaweza kuwa anasema konayo, lakini kuna watu maybe walikuwa nayo wamenyamazia. Tumekwambia chai yako iko kwa inbox, lakini wacha watu watoe wenye watatoa, manake iko huko nje. Lakini wewe ukae ukijua, umemsikia huyo nani kapteni wa Indigori amesema nini? Nimeuliza, kwa hivyo unapenda Mboro? Akasema napenda Mboro. Na juzi alikuwa anasema nini? Anapenda Maku. Kumaanisha alikuwa kwa design yenye alikuwa ameweka ya kufanya nini? Kuweka mtu kwa mpangilio.
Hata wacha nikuambie Kunilicious, hata wacha nikuambie huyu mwanamke hata ndiye ametoa hii chai mwenyewe.
Ni yeye alitoa.
Analyzers wanangoja kusikia kitu, ni yeye ndiye ametoa. Kama mmekuwa mkiona venye anaongea, ni yeye ndiye amejitolea mwenyewe, and then analyzers wakiongea, huyo Paulina anaingia anaanza kuwaattack. Paulina ameattack platforms ngapi?
Paulina hakutumia akili.
Ya nani, ya Edna, ya Chipmunk na ya nani na ya Abundance, ameattack platforms tatu. Alafu huyu pia akafanya pia unafiki, akaenda kugift Abundance akiwa anajua vizuri amekuwa mtu mwandani wa nani, wa huyu yeye ndiye ameliamsha dude, plus anataka attention pia, msisahau hivyo.
Wa huyu. Alafu ujue Ujue hii chai yake ilisaviwa na platform hiyo hiyo alienda kugift. Hatu, we are not guys, when we are talking we are not focusing on the gift, but we are looking at the pattern that was played. The strings were being pulled. Huyu mwanamke ambaye ni captain wa Edingori alienda kagift Abundance. Abundance ndio alikuwa wa kwanza kuongea na mdomo yake kuanalyze story ya Airbus na Paulina.
Na anajua vile Paulina anakuwaga na wivu
Alikuwa anaenda kugift huko na anajua Paulina ni mtu of course atakasirika, na of course walikuwa wameongea kwa WhatsApp, wameongea kwa video call, wameongea akirant, Paulina akirant.
wa wivu. Airbus ako UK, nimetumiwa mpaka namba yake by the way, nimetumiwa sahii na udaku sahii venye tunaongea, lakini yeye aliwahi ni contact, ni venye sijui kama hiyo namba ndio the same juu hiyo simu ingine iko home.
Umeletea udaku gani?
Nakwambia udaku inaingia wewe ni nini? Kwani hiyo kuolewa na Oga nilijuaje? Hiyo story ya there is something that is going on yenye wanafanya na nani nilijuaje? Ai we story zinaingia we koma, story zinaingia.
Na Idingori, mimi nilikuwa wa kwanza kusema chai ya Idingori ya Airbus na Paulina. Nilisema huko kwa ati chai yako tutaikunywa,
Yule ni mtu wake wa mkono ya tulieni tu
na ndio hii.
Wacha niwaambie hii mambo ya usubuhi.
ya na ikifika nani kunini, we ndiye nitapea umwage juu mi sikuwagi mtu wa machai.
Airbus alikimbia mbio mbio,
Ngoja tu alete aniambie Kenya ananiambia.
alikimbia.
Twende nalo,
Hata hii story ya watoto hii ati sijui amepata twins sijui mi nimeambiwa, niliambiwa anavaanga hizo uniform za AI nikashtuka.
ukunywe chai. Ehe, wacha ni mute.
Eh? Yes, juu nasikia the brain behind ni, yeye ni Oga husband, sijui ni Oga husband ama ni boyfriend, hata sijui. Nitaenda kuangalia hiyo chat vizuri juu nilichatiwa kwa whatever kwa TikTok.
Nikwambie JB, unajua Airbus alijua jana TikTok ilikuwa imechemka kila kona, ni yeye na nani na huyu Jike Dume. Akangojea Bandas amefungua live, akajua Bandas atakuja kuanalyze, ndiye akamrushia hiyo Simba haraka upesi ya kumfungisha mdomo. Kumbe Jike Dume hakupenda Abundance apewe Simba, ndio hii kizaazaa chote. Lakini Airbus I think alikuwa anakimbia kumarinate Abundance na hiyo Simba ya usubuhi alfajiri.
Hata juzi, hebu nikuulize, kupendwa raha, hizi tabia zake, si nimekuambia ni mtu wa mkono, si mliona venye alienda kufanya kwa platform ya nani ya kina Nyangi, si mliona venye alienda kufanya? Hiyo ndio kazi ya upilot anafanya hii TikTok. Si mliona venye alienda kufanya kwa kina Nyangi? So Paulina akitaka kuanalyze hiyo, alikuwa kwa comment section anajaribu kumcontrol asiongee, asiongee, asiongee. Wakaitana wote mpaka na huyo bosi hakuwa anataka ile kitu ya analysiwe. It is the same kama hii yenye imehappen, lakini kurusha lion pale kwa Abundance kumsilence atioga ni driver nani Shali unasema kwa Ujerumani, hayuko Ujerumani, namba yake ni +44, lakini hata pia anaweza kuwa I don't know, story zake zitatokea saa hii.
Hayuko German, hayuko German, yuko UK, hayuko German.
Hayuko Germany, yako UK, yuko UK
Na unajua huyu Airbus alitaka hii maneno explore kutoka juzi. Kuna mahali aliongea akasema alipotajiwa tajiwa mahusiano yake na Pau, mpaka akisema hata namuita Pau za Makacheta, anaitwa Jike Dume, akisema anakuja Kenya kukutana na mpenzi wake, watu wakaandika wakamwandikia, oh, unakuja kukutana na Jike Dume, Jike Dume, Jike Dume.
exactly.
Akasema akamwambia wewe na wewe Jike Dume, akachocho akasema mimi sijali, mimi mtu akileta ujinga sinaanika na nasonga mbele, kama ata deactivate account ama atakaa shauri yake. Nikasema hapo chacha, kila mla kuku wa mwenziwe maguu yamlekea. Ukijifanya we ni muoshaji my friend, kuna siku nao utanyooka uoshwe. Twende nalo.
Nilisema kikueleweka kama sema, nilisema Airbus kwangu you are not welcome.
Niambieni host ameenda.
Thank you. Ukiwa na huyo bosi wako.
Nani huyo anapigia host katikati ya udaku?
Hapa kitabu kishafungwa hapa, inangojwa siku tu watu wacheze ngoma. Janja na janjaure hapa ndo walipatana. Ukijifanya wajua kusugua mbele, wenzako wajua kusugua nyuma. Hai, hakuna mume wa waume my friend. Ati mimi nilimea thick skin my friend. Watu wanakuangalia kama wanakuangalia jicho la dharau. Huna lolote la kuambia watu. Nini yako ilishafungwa kitambo kitambo, unafanya kuangaliwa tu. Kazi ilishafungwa mpenzi, wangojea ubobokwe, fungwe hilo domo lako pana kama tu ya bata, alafu uone kazi. Wewe unafikiri huyo Starbucks ni mgeni hapa TikTok? Wewe ndo ni mgeni kwake. Nasikia huyu bibi ni hodari, alikuwa Facebook huko. Waja utakuwa hujamtingisha wewe. Nasikia alikuwa Facebook huyu mama si mgeni TikTok, kwa hivyo haogopi lolote.
Na akikuja kwako anajua amekuja kwa kisa na upo.
Uongo.
Tulieni, chai inakuja bwana.
Eh?
Mimi niko na full kanda, ni vile nangoja tu jike dume aja,
Na mbona hujanichapia hii kanda?
nangoja jike dume aje alifungulie bakuli lake ilo katu la bata lile likimwaga mwaga mavi kwa compound. Siku moja alikuja alivunjia kidole akanikalia tayatu akafikiria mimi ni mnyonge ama mimi ni mwoga. My friend, subutu sasa uone kazi. Nitakufinya mpaka kinembe kiwake moto wewe.
Eh? Ama da uko na hizo chats na hujanitumia?
Kaa kwa kutulia, shati inakuja.
Mdomo koma. Haya, tuendelee na recording jamani. Kenya inatuhusu ni recording. Where were we? Tulikuwa part 2. I love this. Lakini Paulina ulikosea wewe mwenyewe unajua kenye ulikuwa umeongea na huyo mama kwa inbox. Wewe uliblanda kuwa unaenda kutukana analyzers na watu wamefungua platform zao wakunywe chai yako ambayo iko kwa bloggers ama ambayo wako nayo kwa inbox, ambayo wamekuona una post kwa status zako, kwa stori zako. Ungenyamaza na hivyo ndio ingeisha. Umekuja kujipiga kifua ama umedhani kubweka hiyo? Ni wangapi wamebweka kwa hii TikTok? Ama unadhani ati kugiftiwa, kugifting watu watanyamaza? Watu wataongea. Banake si mifuko yao inaumia, ni mifuko ya huyo, na huyo anajulikana alikuja kwako kufanya nini. Haya, tuende part 2. Ah, mimi niko hapa kunywa chai. Kwani ni kesho? Ndio hii part 2, nilikuwa nimeruka.
Ati kwa sababu ya mboro ala wivu. Na walikuwa wana date mpaka na Mercedes. Mercedes, do your worst. Mulikuwa mna date na Mercedes, do your worst. Kama mko na jela yenu, ndio hii namba yangu hapo kwa sticker. Nifungeni mahali mtanifunga. Tena. Yes. Ala. Nakwambia utadibank. Hivyo vile mumeniekelea pia mimi na Airbus. Nakwambia pia nyinyi mtadibank. Mwendo uende ni ule ule. Na ni hey, nitakata both sides. Sasa sitaki ujinga.
Mmesikia? Hapo already Paulina amekea Airbus wanted. Nitakata both sides. Atakata pande ya Binance na atakata pande ya Airbus. Twende nalo.
Kwa vitu za uguzi hivyo tu, mimi sina issue na yeye. Asinitaje kwa
Na wewe usinitaje kwa vitu za ujinga.
Mimi najua ukweli.
Na wewe usinitaje kwa vitu za ujinga. Wewe fanya hivi, andika kitu uko nayo.
Sina
You cannot shame the shameless.
Lakini asipige na jina
My voice, my signature.
anaweza piga kelele na jina yangu in.
My voice, my signature. Wewe omba school fees za watoto polepole na usimp. Juzi hapa ameweka birthday guys. Ameweka birthday because coins hakuna. Amejiwekesha birthday za ujinga. Mimi mtu asiniletee ujinga guys. Mimi si mnyonge. Mimi sio mjonge. Siwezi kaa kwa domestic violence ati kwa sababu ya mboro. Ala. Hey, hey, wasiniletee upuzi guys. Nimesema kwanza sasa ndio guys, wacheni kila kitu ichomeke. Mimi sasa nimeamua, wacha kila kitu ichomeke. Wacha kila kitu ichomeke guys. Mimi sitaki hizi takataka za wanawake kunitaja ovyo ovyo. Sitaki. Sitaki, sitaki.
So Paulina, ukitaja wanawake wengine, wewe ukuangi takataka kwa midomo zao. Ah, guys, make it make sense. Mimi sitaki takataka za wanawake waniongelele. Yeye akiongelelea watu wengine, lakini Paulina. Ah! Yaani TikTok ilikuwa imekujaza kiburi hivyo mpaka ukakuwa ati huwezi ambilika ama huwezi analyziwa. Hey, Paulina, tumeona magwinji, watu wanabeba matusi, wanakufikulia mpaka mifupa ya kwenyu. Tumetoka nao kutoka Facebook na watishi yeyote.
Hata nilisikia akiambia Abundance, nilisikia akiambia Abundance, wewe kwanza hata hujaikatiwa na mtu. Nani anataka kukatiwa na mtu yeyote wa TikTok?
Imagine.
Nilisikia akimuuliza, wewe kwanza hujawahi, ndio nakwambia kiburi kilimuingia because
Kiburi ilimuingia vibaya. Paulina alijiona yeye ni gangster.
bas Imagine ati hata hujaikatiwa. Gosh. Hani watu wa low self esteem ukikatiwa na takataka za TikTok, sasa unaanza kufeel ni kama like we sasa ni yule msee like kwanza Airbus ilifanya hata self esteem yake ikapanda juu.
We?
Amoni sahii amejaza mapicha kwa wall.
Lakini unajua Paulina, unajua kuna venye alifikiria labda hatapata gifta mwingine mkubwa, then venye alipata Airbus akiburi akarudi ile ground zero yenye alikuwa before, venye alikuwa na Roach side yake, akabambika, akajua ameangukia, kumbe ni yeye ameangukiwa. Halo, tuendelee na recording.
Da malizia, malizia.
Wacha kila kitu ichomeke.
Malizia, pwagu kapata pwaguzi, janja kapata janja ure, imekula kwake.
Nalo nalo. Ah, Paulina.
Lakini msijifanye hamuelewi mafumbo ya mamake Omari.
Tufafanulie tafadhali, sisi ni wabara. Moheaven, tufafanulie tafadhali. Ah,
Endelea na analyzation.
Koma. Haya, tuendelee.
Mm? Hey!
Airbus akafly huko kwake.
Mm? Mimi mtu asinitaje na ujinga. Wanikome Airbus.
Kwa kweli nilitumiwa message akanipa
Wanikome Airbus.
nani anasema
Mwambie anike kitu ako nayo. You cannot shame the shameless.
mwenye amenitumia
Mwambieni anike evidence zenye ako nazo. Evidence. Eka green screen.
screenshot niwaonyeshe.
Kitu yoyote yenye uko nayo kunihusu.
Because maybe you think I was there. I wasn't there. You
Enda na anika. Mwambieni aweke green screen na nianike.
I wasn't there. Mimi nilikuwa nimevaa mimi na eh?
Ala, anika kitu yote uko nayo motherfucker.
Chaka zangu za kwenda kuomena.
Mwambieni anike, simbembelezi mimi mali imefika.
Sababu usinikikite mia na gichilo usini
Chilo chilo chilo, usiniletee ujinga pia wewe.
oh, hey.
Ukilipiwa school fees,
Oh. Mr. Blood.
ukilipiwa school fees nani alikuwa ana kunini? Ulienda mpaka kwa nani? Alilipiwa school fees na kina nani guys? Ulilipiwa school fees na Meru Priti, ukaenda mpaka kwa ule mwanamke mwingine mwenye alikuwa rafiki ya Diana akupatie balance ya 8000 ya mtoto. Wewe umekuwa ukidanganya wakina Eva K, umetoka kwa marriage yako ya utakataka. Eva K akakufanishia mpaka nyumba, ukakuja ukamtusi. Anika guys, chukueni screenshot. You cannot shame the shameless. Anika na utuambie mahali Winrose alienda. Mwanamke ulikuwa unafuatilia mpaka salari ya Winrose atalipwa siku gani? Winrose anakuja kukugift akiwa mlevi, ukamfyonza pesa zote mpaka Winrose alitokanga TikTok. Ati hawa ndio takataka za wanawake wenye wanakaa chini. Mimi Nyambura, mimi Njeri, wanani address mimi. Orudo Nyaro Juok, unikome. Wacha nikuambie wewe umbua hii. Na kama unataka tupatane tupigane vita, ebu uarrange. Sitaki ujinga mimi. Hala, since when dem wa Islando akakuwa mnyonge? Since when dem wa Islando akakuwa mnyonge? Ati mimi nasikia takataka zinaniongelelea huku na nimenyamaza. Hala, ati mnaniona mimi ni mnyonge ama mnafikiria? Fanya hivi, do your worst. Wewe lisha mwanaume wako polepole, kujanga unaanika matako na kuma, alafu mwishowe unanunua chakula kwa nyumba ukilisha mwanaume. Kaa ukijua mimi sina mwanaume nalisha ndani ya nyumba, siniletee upuzi mimi. Na watu wameze madawa polepole. Next. Auna. Next. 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 Next.
Lakini niwaulize, ni nini hao waliongelelea imefanya Paulina mpaka anaongea kihema, mpaka anasikia ni kama nywele zitang'oka?
Na wivu wakiona Lion imetumwa mahali hata anaweza faint.
Mimi nakwambia JB, hiyo lion iliuma huyu mama, alimute saa hiyo akaenda na akadrop na akaenda akafungua live akaeka nyimbo zake za mahaba za matakataka, kupendwa utotoni na kuja kupendwa uzeeni.
Yaani Paulina angekula chini Lion ya asubuhi imeuma Paulina.
Ati sasa ndiye ako na mapenzi mpaka nyimbo zote za mapenzi duniani amezijua leo. Akaja naye akatumiwa universe, ndio roho ikamdigirika, lakini ikawa bado inamkera mshamba limbukeni, ankujaona hela kwa TikTok zinamtia kiburi, zimemfanya kinembe memsimama.
Mama kama he? Mtoto wa kike wewe. Hii nyimbo za mapenzi usichanani ukuwa nazo mpaka kwa mtu mzima kivyere, sasa ndio unakuja una nyimbo za kimapenzi. Siku hizi ukitukujia jamani.
We anahema.
We
Amepiga kelele
kama amekatwa titi moja Huyu ni mwanamke tu wa kuramba kidembe, umekaa chini namna hii.
kwa sababu ya analyzation.
Ingekuwa ni mwanamume aloku yaani hata baba watoto wako hawezi mpigania hivi, mwenye amekupea watoto na kuita mama kwa hii dunia.
Guys, niwaulize, hii TikTok si mimi nimeanaliziwa mpaka karibu nigeuliwe hivi muone mpaka nunu. Ni nini sijaanaliziwa kwa hii TikTok? Mbona Paulina alikaa hivyo mpaka anahema? Kwani kuna ukweli gani kwa hiyo kitu ilikuwa shared? Yani, lakini wacheni niwaambie mimi nafikiriaje. Paulina juzi venye hiyo chai ilimwagwa, Paulina alifanya tour. Paulina alikuwa anazunguka platforms like guys, sijui yani like alikuwa na act mpole mpole, ama ni Airbus maybe alimwaga alimtema huko kwa inbox akaamua katambe katambe, ama Airbus alimuonesha hata toka kwa Abundance, ndio akakuja kukanyaga hiyo chai, akikanyaga Abundance akamix them gather them. Guys, kuna question mark. Ile siku chai ilimwagwa, Paulina hakuongea until 2 days later akatumiwa gift akizoom. Akarudi akatumiwa Abundance, akatumiwa gift, then yeye akatumiwa gift, akanyamaza, akaenda akaco-host Airbus. Kidogo kidogo tukajua Paulina, na mkumbuke Paulina akifunga live yake akijisifu, anakuja, kuna mahali nimeiona imerekodiwa, akijisifu venye amegiftiwa overnight, akasema wacha nitoke kwa sababu gifting yake ilikuwa imepotea. Tulidhani Paulina ati anaenda kufungua live, ndio huyo amerekodiwa, amenini, amepostiwa huko akiwa ame co-host. Alikuwa kwa guest, si co-hosting, guest. Ni nini? What happened in between opening the live, then all of a sudden unafungua live ukitukana watu? Ni conversations gani zilienda in between, ama what was shared, ama what was said in between? Because tushajua Airbus haizi komandiwa. Airbus ni mtu ako na akili yake kivyake, anafanya venye anataka because she's the master. Paulina, bend your knee and kiss their master. Ala, haujaona Mwakia hizi kuja kutukana Meru Pretty host chekesha. Paulina, have you not learned from your teacher? Umeona Mwakia hizi kuja kutukana Meru Pretty host chekesha. Paulina, bend your knee and kiss your master. Twende nalo. Mi nakwambia tu, if you have a master, you must obey your master. Mdomo itakusaidia. Your master will pay people, even share your information, wakufungulie live, ni wewe utadhalilika. Ask your teacher. Host chekesha. Haya, where were we? Sorry guys, mi nilikuwa tu naongea. Tuendelee guys.
One is down. Nani mwingine? Next. I am ready. Nani mwingine? Chipmunk kuja hapa mbele. Ehe. Chipmunk kuja hapa mbele. Hey. Hala, watu wanatufanyanga ujinga hapa wakifikiria ni kama tujui histori zao za hapa kwa TikTok.
Akapigiwa simu akaenda pause. Mkumbukeni live part 2, part 1 pia ilikuwa the same. Of course hapo tunajua ni Airbus. Hadi watu wanaandika pale Airbus koma, na mjue kwa comment section Airbus alikuwa anakanyagwa kama burukenge. Maanake kule kwa Paulina ni kwa bullies kama host wao. Tuone nalo. Airbus mwenye anapiga huyu Airbus angoje Pau. Sasa nani anapigia Pau saa Airbus koma. Airbus wacha kupiga simu. I swear ziko kwa comment section. Mimi siongezangi chumvi kwa chai yangu. Ndio comments.
Wacheni kumpigia simu. Eh, Airbus, tulia mamu. Airbus, wacha kutucharaze hao madogi wako. Ah, Mukome Pau, it's a busy Friday. Usichekesha. Nyinyi comment section, amjui host wenyu hapo ndio anakulia. Munaenda kucharaza master. Sikieni venye ana breathe kama simba marara, anatoa pumzi mpaka na masikio na mapua na shimo yote iko kwa mwili. Twende nalo. Ah, huyu ananiletea nini visual? Wacha nirudishe nyuma kidogo usikie venye amebreathe.
Airbus. Bullshit unanieka through na Abundance. Unajua relationship yenye niko nayo na Abundance and then you are doing this bullshit, si ndio?
Kesha.
Right? You want us to go to this direction because unafikiria wewe pekee ndo
Lakini nyinyi wambea, mbona mkuniambia Airbus alipanda kwa Paulina?
Amemkomesha, ameenda kumwambia mimi si Roach. Ameenda kumwambia mimi si Roach.
Amekuja kumwambia mimi sio Roch mwenye ulikuwa unatukana na hawezi kujibu. Mimi nitakupambana na mniambie ya Basaka ametumwa kwa Paulina. Twende nalo. Wacheni turudi nyuma mpaka pale alikuwa na breathe. Mpaka akadrop ya basi akifikiria ni by mistake ametuma request. Ngojeni. Hii chai tunakunywa hapo alikuwa live post. Ah, mbona mkunipia hii part? Hey! Eh.
Navuruga YTK. Na jameni, venye nimekaa hapa nimekaza mkundu nikingoja vile unamfinya. Niko na homa.
Wewe hujasikia anakohoa tu anasema ati haya, alafu anarukia Abundance. Wachana analyzers wa mwage chai, deal na huyo mwenye mlikuanga naye kwa inbox.
Enyewe hapo ndio nimeamini money talks. We mwecheche.
Simple. Mwecheche mo fire.
Ai, nasikia raha.
Lakini wacheni niwaambie, msijifanye hamjaona Paulina is weak. Paulina is scared. Paulina is scared that the information that these specific people have, among other people that hatujui ni akina nani, ako scared wako na chai yake. Paulina, you did not learn from your teacher. You did not learn from your teacher. Eh? Anangojewa tu afanye ngwe, aletewe mpaka recordings. Koma, you should be a good student. You're not a good student in class. Chai yako ikimwagwa nyamaza, ukijua iko na ukweli.
Pau is not a good student. Pau si student mzuri.
Si ajui, she's not a good student. When people drop your tea, you do not go attacking those people. You should be working smarter. Wacha kukaa mjinga mjinga, unakaa unaletea nani ugangster kwa TikTok? Mahali kila mtu anajibaia wifi yake, anatumia simu yake na ako na gifters wanamsupport. Unaletea nani umauru kwa TikTok? Usichekesha.
Analetea mtu kama yeye Bausi ninio ugangsta na ameambiwa we si mwendo wazimu peke yako. Tuko wengi. Akaikija mwendo wazimu ni wengi mama.
Ah,
You're not alone.
lakini mumeona njaa inaweza peleka mtu mahali pabaya sana,
Aki ya Mungu njaa ni mbaya.
na sio kumtusi.
Why?
Mumeona kukosa kuwa na ground kwa sababu ya kuwa na tamaa. Wacha nitumie jina tamaa. Mumeona tamaa inaweza peleka mtu mahali pabaya. Airbus amemwambia nini? Unadhani wewe ni mwendazimu kunishinda mimi? Kumaanisha ule ni chizi.
Watu ni wazimu huku.
Airbus ni chizi.
Alafu alafu akamalizia na kusema naenda kufungua
Nime nimependa huo
Nitaenda.
live. Nimengoja Pauli, unajua nilikuwa nimekaza hapa na ngoja response niseme bas. Eh?
Paulina hana nguvu saa hii.
You are sweat.
Waitikedi aliangushwa instead.
Atatukana nani?
Wacha niwaongeze hii alafu niwafanyie habari za hao wapenzi wawili kila wanafaana.
Haya, tucheze.
Miskuma pana Mr. Mbo. Ah, nina hamu ya kutomba ila sina demu wa kutomba.
What the fuck, Mrs.
Wewe demu unakataa kutomba na unakuma, akisewezi
Patrick?
Patrick wewe koma.
vumilia, upulilu ni mwingi, njoo kumala mamako wewe umekata kuma wewe, unazani utafika nayo wapi we? Njoni kutombe wewe, hey, wewe fala njoni pekuma, nina hamu ya kutomba, sina mama, acha ujinga wewe kima, kumala mama koda, wewe fala njoni pekuma, nina hamu ya kutomba, sina mama, acha ujinga wewe kima, kumala mama koda. Kama unajiona wewe ni mrembo, kumala mamako wewe kima yako, kumbo wa mamako, kumbo ya babako, ajoni kumembe. Acha ufala wewe mkundue, unataka nikufe na upwiluwe, acha ukuma kumala mamako wewe umekata kuma wewe, unazani utafika nayo wapi we? Joni kutombe wewe, wewe mara Joni pekuma, nina hamu ya kutomba, sina mama, acha ujinga wewe kima, kumala mama koda, wewe mara Joni pekuma, nina hamu ya kutomba, sina mama, acha ujinga wewe kima, kumala mama koda. Kama unaona weza jitomba, jitombe basi, sisi acha tubaki na upwilu mwingi, ila acha ufala, kumala mamako wewe dada, unadhani utabaki nayo milele? Acha watu waninye iyo kuma, hata huyo mkundu tuweza tomba. Mbo ni kubwa, utafurahi sana wewe mkundu kumala mamako, dada malaya kumala mamako wewe umekataa kuma wewe, unadhani utafika nayo wapi we? Joni kutombe wewe, wewe mara Joni pekuma, nina hamu ya kutomba, sina mama, acha ujinga wewe kima, kumala mama koda, wewe mara Joni pe
Mrs. Patrick, imetosha.
Huyu Mrs. Patrick naona leo ndiye ataokotwa jioni.
Lakini hizi wimbo watu wanatoanga wapi? Anyway, we focus on our topic.
Ah, Misi aliniokotanga.
Tusikuwe distracted.
Siku hizi tunatumia tu wimbo.
Oh, no wonder una enjoy.
Sasa umesema sawa JB. Sasa umesema hiyo wimbo ni Airbus alitumia Paulina.
Vile wanajibishana zina wanafaa zote.
Eh, wanafaa zote. We ni kunoma. Haya, tuendelee na hii recording. Na JB nangoja hizo recordings na nini? Hiyo chai unitumie. Tuendelee na hii recording.
Sasa Airbus anaingililia story wapi guys? Si angetuacha. Airbus anaingililia wapi guys? Mniambie tu ukweli. Airbus anaingililia wapi? Airbus anaingililia wapi guys? Hebu mniambie. Eh? Ako wapi Mwakio? Nimeona. Mwakio uko kwa guest?
Oh, Paulina umefuata kutafuta ticha wako akusaidie vita. Oh, woishe. Yaani mwana una mtu akukusaidia vita, huwezi simama peke yako. Pigana na your mother.
Auni ticha amenyeshewa kama inaitwaje? Kama simba alionyesha amenyeshewa kama simba.
Hey, Paulina, you look so weak.
Ticha amenyeshewa kama simba.
Ama nimeona nini? Iko wapi? Nilikuwa nimeona ni kama ni Mwakio. Wacha tumzoom. Sasa tutafanya nini?
Niko hapa nitaenda kwake na Sudo tumzoom, lakini wacha nikuambie Airbus hayuko fair. Nimekuja kurealize hivyo guys, Airbus hayuko fair. Hawa takataka si wamekuwa wakiniongelelea kama nimenyamaza, so ana choose side ya YTK. So mimi ni kama mimi ndio nimechokoza YTK guys. Yaani ni kama mimi ndio nimechokoza nani YTK alinianza guys na nikanyamaza. Wacha kila kitu iharibike mahali imefika sasa guys. Eh? So yeye ako side ya YTK but yeye hawezi ona kama hizi takataka ndo zilinianza. Eh? Aoni kama hizi takataka ndo zilinianza. Wacha afungue live. Tunataka kumzoom. Ala. Haina shida. Mimi namngojea, sijui kama amefungua live. Guys, hii TikTok hauwezi kaukiwa mnyonge. Hii TikTok mimi wakitaka me, they can troll me the way they want. Thick skin nayo nilipatanga kitambo. Wanaweza chukua sura yangu waiweke nikika kama omena. Wana mimi guys, na nimewaambia fungueni live na mimi nifungue kuanzia saa hii. Niko kwa Warzone. Wafungue na mimi nafungua. Orudo Nyarojuok, nifungulie na mimi nakufungulia. Edna Otieno, fungua na mimi nifungue. Tunaenda nalo mpaka heshima itadumu.
Heshima
Ala. Guys, sitaki kuweka msichana wa wenyewe kwa trolls. Kama wakina Orudo Nyarojuok walikuwa wanataka Airbus ama walikuwa wanataka toke kwangu, it is well and good guys. Sina lingine la kusema. Sina lingine la kusema, wameshinda. Kwa sababu siwezi kaa nikiwa mnyonge nikaliwe kama chapo.
But guys, hakuna mtu alikuwa anataka Airbus atoke kwa Paulina. Airbus ndio alileta mahusiano yake na Paulina kwa public. Watu wakaanza kukushikanisha sasa, wakaanza kuconnect the dots. Thank you. Mbona anasema ati Abundance hawakuwa wanataka Airbus kwake? It is Airbus who chose to come to you, collect the information she wanted from you and still be a friend to the particular platform alikuwa anataka kushikana nayo. Why are you shifting this, Paulina? Paulina, stop being angry at people that you're not supposed to be angry at. Chai yako kubali, ulitumika, uliwekwa kwa mtego ukaingia na ukapatikana. Na chai yako ndio watu wanakunywa. Stop directing your anger to the wrong people. Nobody alikuwa anataka huyo gifter wako. Airbus was never your gifter. Airbus alikuwa gifter wa Idingori. Airbus amekuwa kizurura, ameanza kurusha saa hii. Kama aliona aende kugift Abundance Lion mchana asubuhi, na mjua aligift Abundance kama ako na less than 50 viewers. Wacha kusema YTK walikuwa wanamtaka out akuwe kwako. You're misdirecting your anger to the wrong people. Mtu unafaa kupigana vita na yeye ni huyo your master. Nitaita Airbus your master, maanake yeye ndiye alikuwa anakulisha. Tuendelee.
Mimi guys, mimi nishazoea kutroliwa. It's not a big deal kwangu. Big deal kwangu. Eh? Lakini Zuchu, watu hawaoni kama hawa watu ndo wananianzanga. Sa ile na react nikikuja hard on them melanin, mimi ndio nakanga mbaya. My friend, mimi nachapa ilale, mimi nachapa ilale. Watu wakunywa madawa pole pole, wasiniletee ujinga. Eh? Nachapa ilale. Hebu niwaulize guys, wananichokonoanga tu, wananichokonoa. Sa ile mimi nakuja kureact. Paulina reacts. Sa ile nakuja kureact ndio ninakanga mbaya. Hii si fair guys. Oh, mnataka kujifanya hawa watu hawajakuwa wakinichokonoa for the past 3 days. Mnataka kujifanya mjasikia hawa watu wakinichokonoa. Eh? Ai, nimesema wacha ikae guys. If kama Airbus amechoose side ya YTK, sina budi, wanaongea lugha moja, mimi ni Mkikuyu, it is well and good guys. Lakini ile siku Orudo Nyarojuok Alikuwa analipiwa school fees na Meru Priti. Hakuna Okuyu aliwahi ingia mpaka inbox akamwambia usiende kulipia mtu fulani school fees. Lakini hao wakiona sijui Atieno, oh sijui nani Anyango, oh sijui Ochieng, wanakuja kunigift, wanapiga vita kunipiga vita. Fanyeni hivi, walaikum salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Paulina, wacha kuleta ukabila kwa mboka. Sawa? Hata huyo Meru Priti unatajataja alitolewa kwa Nyako akachukuliwa na kabila ingine. Nyako ni different tribe. Haukusikia mahali Nyako akisema ameibiwa gifta. Haukusikia mahali popote mtu ana. Paulina, stop it. Stop it. Kubali your information, personal information is what is breaking you, that it's out here. Wachana na mambo ya ukabila. Stop trying to shift. Are you not the same person? Umekuwa ukikanyaga Boscan ukisema ni Mtanzania. Guys, if I am lying, because mi najuanga Kenya na kuotingi. Was Paulina not the same person saying Boscan arudi kwao Mtanzania nini? Ni yeye ameleta ukabila sahi hapa na story ya YTK na Airbus. Ati yeye ni Mkikuyu, sijui ati mwingine akipelekwa, sijui hakuwa anafanywa nini. Abegi, stop it. Stop it.
Kunis, hivi ndo Airbus alifanyia Pauvil, alienda kwa YTK. Wacha nikupee hiyo ngoma. Alienda akabembeleza YTK. Airbus alienda akapea YTK attention yote. Unakumbuka alikuwa very kind. Asai. Asai.
Alikuwa anamwambia nini asubuhi?
Kule alirusha bonge. Kule alirusha bonge la response. Usione mi ni mnyonge. Abundance alibembeleza kama ule nini tunaitaka aje the bride. YTK alibaki kuwa surgeon. Alibembelezwa.
Lakini wacheni niwaambie, the moment niliona Airbus ameenda kugift, I'll tell you my opinion before hizi mambo zote zilipuke. The time niliona, nilisikia na nikaona Airbus alienda ka gift Abundance, mimi nilijijazia hivi, na kuna mtu wangu tuliongea na yeye. Airbus alienda kunyamazisha Abundance asiendelee kuongelelea analyzation yake na Paulina, because Abundance, nitarudia tena, was the first person alikuja kukanyaga Paulina nayo. So hiyo Simba kwangu niliona ni kama ameenda kunyamazisha Abundance. But sasa ule mtu tulikuwa tunaongea naye akaniambia hivi, hapana, Airbus anacheza both sides. And that person was right. Then mimi nikamwambia hivi, kama Airbus anacheza both sides, then it means Idi anajua hii mchezo venye inaenda. Akaniambia you are very correct. Ile Simba haikuwa out of imeamkwa. Na huyu alionekana venye Kupenda Raha alikuja hapa akasema ilionekana amepeana Simba ati kule kwingine akaenda chai, of course alikuwa na question. Na hivyo ndo ikakuwa nini? Umetumana Simba akaambiwa shuka chini na fungua live nikuje, na ndio maana alienda kamgift hiyo TikTok whatever, sijui ni stars ama ni universe. Mmeelewa hiyo mchezo? Haya, twende nalo. Hata YTK amekuja. YTK mambo? Wanapanda ni network yangu ama ni yao? YTK?
Hello.
Mambo?
Unanisikia?
Tunakunywa chai yako na Paulina.
Kuna tu, you guys are allowed to analyze, but kuna tu mali nataka ni clarify kidogo. Unaona leo asubuhi, juzi niliamka kama nilikuwa broke, nilikuwa tu na shida shida zangu tu na niko broke na naangalia mbele, naangalia nyuma, naangalia juu, chini, sioni dalili. Then tukiwa tunapiga story, mimi Mam Gladys alikuja kunitembelea, ndio Mam Gladys alikuwa anaongelea birthday yake, nikasema tulikuwa tunaongelea gifts, watu gift watu wakiwa na birthday, nikasema haki na venye niko broke, si niweke happy birthday to me, angalau nitapatako watu wenye hawajui siku yangu ya birthday watani gift, na nikaweka it's my birthday, niliweka hiyo sticker.
So hiyo sticker ikabaki hapo. So when nani anaitwa aje? When Airbus aliona hiyo sticker, aliiona kama hakuwa na, I think hakuwa na coins. So leo ndio akakuja akaniambia happy belated birthday. Na ni, before ni, saa hiyo akinitumia kabla atume nikamwambia hebu panda nikuambie mambo ya hii birthday kabla uninio, kwa sababu ilipata kama ashanitumia pesa ya M-Pesa. Nikamwambia pana pana, hebu panda, sikujua she was about to gift me. But before I know it, I had received a lion. So I had to explain myself. It was not my birthday. Nilikuwa too broke and I decided to put that sticker there angalau nipate kwa kitu nio nijisort nayo. Yeah, it was not my birthday party next door. Nilielezea watu. My birthday is ninio is February 8th. But I woke up broke na nyinyi mkiambiwa tap tap and tume nini nini roses mnakataa. Kwa nikasema ah, wacha niweke sticker angalau party next door atakuja hata na galaxy mbili, mwingine akuje na nio. That is what I knew. So that is how I ended up ninio but beautiful girls are born every day ama ni namna gani? So that is how that ninio lion had nothing. That lion had nothing to do with sijui na nilikuwa na mutiwa ama nini, hapana.
Abundance, sio wewe uliweka stika kama kawa na intention yako it's okay, lakini yeye alikuja kufunika hiyo maneno ya analyzation about birthday. Kwani yeye hajui birthday yako?
Hapana. Unaona yake analysis yake ingefaa kufanywa jana. Acha nikwambie. Si akina Titoke na Edna were live a day before yesterday, yani sasa Kenyan time usiku. So if I was to do any ninio, if I was to do any analysis, I was supposed to do it yesterday, sio leo. So mi jana nikakuja nimechoka choka, nani Susan alinitumia pesa niende nisonge kananidai huku left right, nikasema ah, ni kubaya leo, acha niende salon. So mi nilienda salon na hiyo analysis sikuifanya. Na mimi sikuongea juu ya Pau. Pau alikuwa anataka tu kuniweka kwa mix, I do not know why. That is why I became mad because I did not even analyze anything kuhusu Airbus na Pau. Pau amenichukua tu mnyonge. Anytime she feels like she want to talk about me, atanikanyaga tu. If hata ukimuuliza, hebu leta recording ya Abundance, hawezi toa. Me, I did not. Pau was supposed to kanyaga Edna na Titoke. Sijui alikuwa anaogopa, akaamua aende na mimi. Unaona? Yeah. But kuhusu Lion, just the same way Party Next Door alini gift na wengine.
Abundance,
Lion had nothing to do with your analysis.
Abundance aliamua kuanguka na wewe kwa sababu umekula hiyo lion. Ndio maana akaamua kuacha watu walikuja na chai, akaamua anguke na wewe kwa sababu umekula lion ya kipenzi chake.
Okay. That is now according to your analysis. Me, I do not know if that is true. Me, what I know is that mimi, watu walimcharaza. Me, Airbus being my friend, I did not analyze. When people were analyzing Airbus, I think mimi sikukuja live at all at all. Nilikuja nikakaa kidogo kidogo, mi nikaenda salon. So leo asubuhi nikarudi kama hiyo analysis hata imepita, we were on other things. Na hata sikuongelea Airbus na Pau. I do not know why but Pau alidecide kuniweka kwa hizo vitu ati sijui mara nilikuwa natongozana na Mercedes, mbona nimuongelee na Airbus?
Abundance.
I didn't understand.
YTK. Inasemekana ya kwamba kuna screenshots za maajabu. Ni ukweli?
Screenshot za
Wameniambia hapa comment section wewe ndio uko na evidence ya mapenzi.
It is not still yet time.
Oh, hapo umeconfirm uko nayo.
Tukifika tutapita daraja tukifika.
Thank you. Hiyo umesema yes bila kupenda.
Na Abundance, Abundance, unajua venye ulioneshana ile screenshot ndio imemchemsha.
Thank you, very important.
Alafu na pia Airbus Captain Waidingori kwenda kule kumwambia akamsomea, sijui kama unajua hiyo part. Alimwambia unadhani wewe ni mwenda wazimu, nitakuonesha mimi ndio mwendazimu zaidi. Ilikasiri, ilimchemsha.
Screenshot yenye nilionyeshana because now people were thinking that now maybe I was on her live after dropping my live, I was on her live na Sudo. I showed a screenshot of another person sending me message. Eh? I showed a screenshot of another person sending me message ati apaua na kukanyaga ati ulikuwa una date Mercedes. That is the screenshot I showed. So far so good. Hakuna kitu yenye nimeleta kuhusu Airbus na nani na Pau.
Lakini YTK, it's fair to say vile umenijibu uko na evidence.
Na Edna pia alisema ako na evidence.
Kwa record niko.
Juu YTK unaona vile amemute size tena amesema hiyo ni ya baadaye. YTK, unajua mimi nakuwa kwa live yako kila siku na kujua uko nayo ni venye umevumilia juu haya basi ni best.
You are truly, I'm good at keeping secrets. I'm good at
And that's good.
Thank you very baby, I love you.
yeah, and I'm also bad when provoked. Sindio?
And it's always good to have a chip on your head.
Wewe ni baby. Amen.
Yani like mtu akikanyaga vibaya una release.
Ndio maana nakupenda baby girl.
Twende nalo kwani
Haya, allow me to drop, guys. Thank you for the platform. I just wanted to say hapo kwa live.
Before uende, happy birthday once again.
We don't allow you to drop Abundance because we are here for chai and tea and kahawa and juice also. Thank you.
Na hii chai imechangamsha da.
Lakini huyo Pau alinichokoza. Maybe alikuwa naona mimi ndio weak link, anaweza nikujia ovyo ovyo because these people when hawa watu waliko host. Hawa watu walikosema happy birthday Beyonce.
Aende apambane na mapenzi yake polepole, akukome. Mwenye amekuja na chai ni watu wengine, si wewe tena, akukome na akutue kabisa.
Si mimi, si mimi na mimi hata nililenga kwa sababu Airbus is my person.
Asijaribu kuona wewe ni mnyonge.
Nililenga hata kuanalyze hizo vitu. I cannot analyze. Mimi I cannot, nilishindwa kabisa nitaongelea aje. Nikafunga mi nikaenda salon. Mi nikarudi nikifikiria nao it is settled, imeisha. Sasa kama mpaka niliambia watu hebu tu mkisikia Pau anaongelea kuhusu hiki kitu niambie ni Zoom because we had agreed kwamba hata yeye hataiongelea. So si tukaacha hivyo. So tena Pau leo kumekauka, kuna content, ameanza kupigana na watu. Eh? Ameanza kupigana na watu.
Juzi Abundance,
Aya, kupigana na watu si mbaya, lakini si apigane na watu wenye walimtusi huko ama wenye walimuongelea. Mimi sikuongea.
Abundance, juzi Paua huyo Jike Dume alienda kwa Beauty akaenda akasema ati he, nasikia ati nimeongelewa mimi na Airbus, nasikia ati mimi na Beauty akamwambia Pau, hata ukiongelea wewe na Airbus, si hata nyinyi wenyewe mnaonyesha kuna something, mnaonyesha kuna ati hey, hata kama kuna something, kwani shida iko wapi? Kwa nini anionee wivu? Ati wewe sasa unamuona, kwani anasikia vibaya mimi nikidetiwa?
Me, I knew, let me tell you, Kupendora, I knew Airbus.
Yeye pia atatafuta.
I started talking to Airbus before Pau. I can swear with my life. I knew even how the relationship ya Airbus na Pau ilianza, hiyo urafiki yao venye ilianza, I know it. Naweza kuambia. And it was even a mistaken identity. Ajui tu. Allow me to drop. This is not the right time. Mniangushe.
We, she was not the targeted bride.
Na msisahau Abundance ameanza akasema relationship kabla aseme friendship.
Happy birthday YTK.
Na si relationship ni friendship.
Hello.
Ah, hapana, don't. Kuni, don't do that. Don't misquote me.
Wewe shuka.
What is relationship?
Relationship is relationship, friendship is friendship. Thank you.
Nah, what I know about Pau and Nani and Airbus is that they are not dating.
Thank God.
They are not dating. Hiyo nilisema jana, nitasema kesho, nitasema kesho.
Wewe umekunywa hapa kusafisha, ulikula simba yako koma. Tuache sisi tukunywe chai.
Imagine hata before hiyo Simba nimekula pesa mingi hata kwa M-Pesa.
Ehe.
Eh,
Hey. Hata before hiyo Simba hii mmeona leo nimekula pesa mingi, huwa nasaidiwa.
very good.
And let me tell you, acha nikwambie what I know mpaka saa hii there is no relationship.
Wewe ndio unajua hivyo. Abundance, we cannot trust you because you are already paid.
Ah, ah, da, soma comment hapo, soma comment hapo chini.
You are benefiting.
Facebook name anaitwa Hilda Manyala. Haya, changamka.
Ururu kimbi kimbi ndio huyu mimi. Aki udaku itaniua.
Haya, very fast nani kimbia kimbia huko kabla deactivate account. Na by the way, JB na kungoja, JB alikuwa ameniambia
YTK, happy birthday. Ururu nimempata.
Thank you, you are truly.
Nimempata pia. Twende nalo.
Acha nipige screenshot kwa. Hey, hapa mtanitoa kwa hii udaku. Ehe.
Ni yeye.
Ni mrembo though.
Ni vile vile tu ile siku niliona. Lakini sasa goja. Kwa hivyo ni ukweli wanaoga.
Aki comment section nyinyi watu wabaya. Eh? Kunis, mute your mic.
Hebu nitieni JB. Kwa hivyo ni ukweli ameolewa na Oga. Mimi nimempata kwa akaunti ingine, we koma.
Ndio huyu. Wacha ni Ngojeni niwatolee filter, mtanikoma. Mimi nikombea, niliwaambia mimi ni mdaku. Mimi siko hapa kubembeleza mtu. Si ni huyu ama si yeye? Mnanisikia?
Mimi Hilda nimepata ni mwingine.
Ni yeye.
Si Hilda mwingine, ni yeye amepostiwa na picha za kwenye alifanya harusi na oga wake, na nimeletewa.
Na
JB amesema hapa ameolewa na oga, nikadhani JB akaniambia, JB akaniambia ataniletea chai.
ala
Wacha nirudishe nini yangu.
hii TikTok si mnakimbia haraka. Huyo wa Dubai.
Ah, si wa Dubai, wa Dubai wapi wewe?
Aki kuna mtu amesema anafanana na Cinderella. I'm weak, I'm tired.
Amepostiwa na account inaitwa Sanch Photography.
Lakini nikiklik hiyo Hilda Manyala, mimi nimepata mtu amevaa miwani.
Hilda Manyala yake page. Eh, ni yeye Hilda Manyala.
Huyo amevaa miwani.
Yes. Ah, si ndio hiyo, lakini ametagiwa na page ya photography na ukifinya hiyo Hilda inakuleta kwa hii account.
Kwani makeup ilienda ikareduce mapua?
Kwani wewe hujui kufanya research wewe na wewe ni FBI wa wapi?
Nauliza huyu makeup artist alifanya hiyo. Tuendelee.
Wewe kama hujui kutafuta shuka uende ukatafute vizuri. Kwani hujui FBI kuconnect?
Nipeleke polepole, mimi niko hapa kunywa udaku.
Haya, sorry.
Chini Mluya.
Ndio huyu hapa. Kwa hivyo ni kweli ameolewa na Oga.
Ati anafanana na mali safi. Comment section.
Guy, Kunisi si umekuwa professional.
Na ndio huyu.
Sisi sote ni wadaku, lakini Kunisi nimekupatia sijui ni degree ama ni master ama wanazihitaji. Umekuwa professional mdaku.
Wewe umenisahau mimi nikiwa Facebook. Mimi nilikuwa keyboard warrior lakini kuna penetrate mpaka naingia kwa akaunti ya mtu.
Naona umezidi. Umezidi.
Si ndio huyu na oga wake wamevaa hapa kama watu wa 1920 zile nguo za watu wa nini? Si ndio huyu oga wake? Ha. Ehe. Haya, turudi. JB kuja. JB nimempata, niletee cha hizo zingine.
Mimi kwani nimepitwa na nini? Naambiwa nikuje mbio.
Nimeletewa jina yake hapa, anaitwa Hilda Manyala Facebook. Mbio mbio Facebook nimempata.
Ah, okay, wacha nikimbie huko, lakini mwenye ameniletea udaku yake hiyo ya Ogama picha za AI, nimeletewa nini?
Ndio huyu.
Nimeletewa nini udaku na ingine kwanza ni sensitive na mwanaume, it's a man.
Haya, sasa mimi niletee hizo.
Mwenye ameniletea udaku ya wanaume, wanaume hawakuagi wadaku. Ameniambia namjua and she's very very messy. Yes.
Haya, ndio hii na bwana yake hapa.
Anaitwa Hilda nani? Nifike huko mbio.
Hii ni kama walikuwa cultural, ni kama somehow of a theme. Hilda Manyala.
Mbona inakaa ni kama rituals, inakaa rituals ama ni mimi naona vitu zangu? Hebu tuone hii harusi tena.
Ah, wewe kuna chai unajua ya rituals na kama unaniletea mimi nitamwaga.
Wacha nione hiyo nini, wacha nione hizo picha. Hebu nionyeshe kabla nifike huko.
Hii ametagiwa, wacha niweke. Msaki kuweka live.
Na mwenye anasema na sura personal spontaneous, sisi wote tuko na sura, kila mtu sikunilisha uko na simu yako personal.
Sisi wote tuna msiongelele sura, manake kila mwanamke ana sura mbaya. Kwa mwenye anamwona mrembo ni mrembo.
Mimi pia simu ya, nini sura yangu ni personal.
Mkome, msimuite personal.
Eh, mnasikia hapo pa sura personal, kila mtu anakuwaga na personal sura yake.
Kwanza kunywa chai. Mambo ya maumbile muachie Mungu. Mambo ya maumbile muachie Mungu.
Haya.
Hakuna mtu alitaka kuzaliwa venye alizaliwa. Mmesikia? Kila mtu ni sura personal.
Exactly. That is a bit nini
Guys,
Mimi mnitoe hapa, mimi I'm very beautiful.
yani personal you are truly you are truly personal
Oh.
no, so wewe mko, by the way guys, msimdisrespect na kuita sura personal.
inamaanisha kupata lookalike wako ni ngumu.
Ururu.
Kome haya. Ah,
Weka hiyo.
Kila mtu hapo nimemtetea bana.
amedeactivate account tusha screenshot. Si ndio hii picha?
Hata mimi niko na my personal sura.
Pinch zoom vizuri tuone kunis.
Ah, wewe nitume huko, mimi nawashwa kwa sababu mwanaume namwamini bana.
Walikuwa wamevaa hizi nguo ni kama za zile 1920 century za kina Vampires Diaries venye walikuwa wanavaa.
Hilda Manyara, Hilda Manyara,
Manyala la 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 la.
Manyala, Manyala, yenye Manyara ni wa nini, ni wa Meru.
Eh, sasa guys, wacheni niwafundishe njia ya kutafuta kitu.
Manyala, okay.
Ukiona kitu haupati kwa akaunti yake, una search na hiyo jina, itakuletea pale kwa vitu zote ametagiwa kwa watu wenye wako public. Are we together? Hivyo ndio nimepata hii. Anyway, turudi kwa chai zetu. Where were we?
Na wacha niwaambie guys, kulikuwa na recording nimehitaji hapa sahii, aliongea kwa Sakina.
Unajua ni kama ameenda akapiga imetolewa hiyo post, by the way, imetolewa. Hiyo recording imetolewa.
Iko kwa Ilikuwa kwa blogger mgani? Na nyinyi bloggers mnalipwa, mwache umbwakni.
Ilikuwa kwa
Mambo ya kulipwa, I thought you are very loyal, you cannot be paid. Mtuachie vitu tu zoom tusikize. Please, I beg.
Mi nimeshavaa kama mtu wa kwenda kuomena. Mi naenda kuomena. Napata message kwa inbox ati kwa WhatsApp ati Paua ananiongelea nilikuwa na date Mercedes. What are those? Me, I don't take such things easily. Mi sichukui hizo vitu virahisi. Ha! Mod rejecting, wacha nikuvurute. Mi sichukui hizo vitu virahisi. Mi sichukui hizo vitu virahisi. Akwende na huko. Lazima niweke kwa hizo vitu zake.
Aya, Abundance.
Pau, can't you analyze without kutusiana ama kunitusi?
Okay, abundance, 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 abundance. Abundance kidogo. Kidogo. Abundance, abundance, Winja.
Nimekulenga for years. Ulianza oh mvuvi, oh nini, oh mkate mpaka hata ongea yangu imemulika mkate kwa meza, mkate inaongelewa.
Abundance, abundance, abundance. YTK, YTK, we are lost here. Abundance.
Oh ndizi, oh nini, nini mbaya na wewe?
Okay, abundance. Asai, nimeshaongelesha Pau, I told her to stop this nonsense. Nimeenda kwa live yake.
Nonsense.
Abundance, please, asai, dok pien, dok chien, asai nyathiwa, asai, please. Abundance, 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 winja, are we, please, abundance.
I swear, na unaona Airbus. Mi sina issue na Pau. Yesterday I didn't even open because you guys were trending and I didn't want to engage myself in it.
Oh my God. Okay, abundance is here.
Venye nilifungua tu hivi, watu wakaona niko boring, watu wananiambia why are you not talking about this? Nilisukuma, ilibidi nikafunga because of the respect I have for you.
Okay, abundance, abundance, Winja, please, abundance.
Ilibidi nikafunga.
Nimeambia Paua stop this nonsense. Asai, abundance, dok chien. Asai, please, my sister. Asai, dok chien. Asai, please, abundance. I don't know then I don't know why she's doing this. Asai, abundance, asai, nyathiwa, asai.
YTK.
Okay.
I don't know why she's doing this.
YTK.
Nimepigiwa simu.
Yes, Mercedes.
YTK sasa
Eh, Mercedes.
Poa.
nimewahi kutaka lini?
Mercedes.
Ndio nashangaa ulinitaka when?
Na imagine
Ama zile jokes zenye ulikuwa unafanya hapa. Unaona guys, mimi Airbus alikuwa nani, Mercedes alikuwa anafika hivi na amwimbia yori yori, I'm with you. Ati hizo ati mimi nilikuwa nataka kuacha mvuvi juu yako.
Na imagine ananichokoza niko Nairobi saa hii.
Ati
Ajui niko Kenya, niko Nairobi saa hii.
Ai.
Huwa anacheza na nani?
Ni nini mbaya na Pau?
Huwa anacheza na nani?
Ni nini mbaya? Guys, nini, Airbus is my person. That's the same way ni mtu wa nani? That's the same way ni mtu wa Pau.
Abundance, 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 abundance,
Huwa anajua
Yesterday's
abundance,
Mercedes kweli?
event,
Huwa anajua Mercedes kweli?
abundance,
I didn't even analyze. I didn't even analyze.
abundance, abundance, abundance.
I swear guys, niliweka kando.
Tuache niongee.
Airbus, Airbus, Airbus.
Abundance kidogo kidogo, Mercedes, Mercedes, one minute. Abundance, ilosoga koda.
Naambia huyo rafiki yako Mercedes ako Kenya saa hii.
Ekinde. Okay, sawa.
Huwa ajui Mercedes ni nani? Niko Nairobi saa hii. Na itanichukua dakika 10 na huu mama atajipata kwa sel.
Aya, sawa. YTK, abundance, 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 abundance. Ilosoga koda hata anarudi chini na kuomba abundance. Dokshien, please. Sawa.
Sawa.
Itanichukua dakika 10 huyu mama atakuwa Central saa hii.
Aya, pia wewe muongeleshe awache kunitaja kwa vitu za upuzi. Awache kunitaja kwa vitu za upuzi. Hivyo tu, mimi sina issue na yeye. Asinitaje kwa vitu za upuzi. Na umwambie mimi najua ukweli. Sasa asinitaje kwa vitu za upuzi.
Hey,
Hiyo tu.
hapo sasa.
Mimi sina issue na yeye. I do not have her time. Apige kelele huko, lakini asipige na jina yangu kuhusu.
Ehe.
Anaweza piga kelele na jina yangu in other things that she has proof of. Lakini hii ya Mercedes imeni ati Airbus pia naongelea relationship yangu na Airbus na alikuwa na ana nini? Ana sijui anafanya nini? Wacha nimwagie mtoto chai. Ati alikuwa na anataka kuacha mvuvi juu ya Mercedes. Guys, I'm not homophobic, but I'm not a lesbian. Sikia, I'm not homophobic. Me, I don't have problem people being lesbians. I'm not one.
Okay, sasa abundance, idwa na weni idhao. Idwa weni mondi idhao. Au kanyal loso kodi kendo.
Dogisa seche makoro bila ori ireni na kutuma kwake mwambie awachane na mimi.
Donge aseloso kode abundance yawa ogochna badhi kuome after kuome alafu abiro kuomi.
Sawa, aweyo.
Mmesikia ile analyzation nimepiga ya Diana?
Chukua maziwa umeniweka hapa untoast nikiongea nikupea utaki.
Ah, what kind of nonsense?
So guys, mimi naenda kuomena. Mimi nilikuwa nimeshavaa mama omena. Naenda kuomena. That is what triggered me. In fact, it was sent to me kwa kweli nilitumiwa message. I can even show you guys. Ati nani anasema chini niwaonyeshe. Sitaki kuwaonyesha mwenye amenitumia. Wacha ni screenshot niwaonyeshe tu.
Because maybe you think I was there. I wasn't there. Ndio nikashangaa. I wasn't there. Mi nilikuwa nimevaa, mi natoka. Huh? Nimevaa vichakara zangu za kwenda kuomena. Hai! Chapa huu usinikikite mia na gichilo, usiniweke na matope zako. Na uko na mbali. Na uko. Hey, this time round. Na uko. This time round. Don't.
This time round. We.
Don't na mbali. Ai, ananiweka kwa vitu gani hizo? Oh. Mi niko na njaa but nitakuja nijitetee. Mi niko na njaa lakini nitakuja nijitetee. Ndio hii. Mnaona? Ingia eti ingia kwa Pau eti you wanted to leave Mvuvi for Mercedes.
Mpenda kiki, yes.
Anaongea story yake na Airbus. My friend, just leave me alone. Najua content leo kuna boa, kuna content. If you don't have business to go to, cheza hata ngoma. It is not a must.
Ai.
It is not a must upate mtu wa kucharaza bila makosa. Mi sijakukosea. It is kumekauka, kuna content. Mi omena unisaidia kama kuna content nikiona kumeninio mi natoka naenda kupima omena zangu naweka kwa gari naenda Nairobi.
Okay.
Si lazima, it is not a must. Furthermore, tulishachapa mboka asubuhi. Hey, tulishacha our clip is clipping. Ni lazima ukuje ili uanze kunicharaza. Ha. Wacha endelee kunitusi, si nitapata recording so anatafuta ugomvi. So nikipata recording nitatumia huyu Airbus, now I'll come to respond. Nikipata recording nitatumia Airbus, now I'll come to respond. And Pau, nikirespond, you will regret ever mentioning me today.
I told you guys.
Nikirespond, you will regret ever mentioning me today.
Si nimewaambia.
If I respond. Guys, bye guys, mi naenda kuomenacha, time yangu imechelewa, mtu wa kufika ashafika.
Ehe. Mumefikiri nimeongeza?
Bye. Wacheni huyo arant huko. Bye.
Mulifikiri nimeongeza chumvi? Mulifikiri nimeongeza chumvi hiyo? Mumesikia nikiwaanalizia na Kijaluo? Mimi nilikuwa kwote kwote. Yeah, she has evidence. Si munaona, unajua mimi na analyze na naongeza chumvi na sukari. Nikawaambia pale nimeongea Kijaluo in mother's tongue. Unajua ni vile hatukurekodi zote. Kama nani huyu nani mabloggers hawa kina Doli kama wame nini hizi side zote. Hey, unajua ukirekodi huwezi rekodi side zote. Nakwambia Abundance umeona vile amemthreaten nani? Naye Paulina amesema nini? Yeye hata alikuwa nini? Alisikia Abundance akimwambia anamdea jana sijui leo. Paulina before afunge hiyo live alisema mimi nilikuwa anga zangu huko nikamsikia Abundance ananidea niongelelee history yangu mimi na nani Airbus. Na huyu naye Abundance anasema nini? Mtu amemuinbox Paulina anamtukana. Hey, kujeni round 2. Kujeni round 2. Kujeni round 2. Si nimeona? Si nimewaambia? Mimi nilikuwa niko hapo nasikiza huku na nasikiza huku kwengine. Sasa tukangoja nini na munichungulie huko tusipitwe kama wamefungua. Kwa sababu Airbus alisema anaenda kufungua. Akaambiwa kafungue. Mimi ni ule mzee. Abundance ameenda Nairobi, amepeleka omena Nairobi. Mtajijua wenyewe. Hey. Mtajijua wenyewe, tunataka chai. Fight, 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 fight. Kesho tunaenda kwa Steven Rhodes, ako na match. Kuna mambo mwingine nataka kusema kitu. Sina lingine la kuongezea. Nakwambia Abundance ameteta. LJM kwani umekuja sahi? Tu nimekuwa hapa nini before. Haya, ya mimi hope wame nini. Nakwambia ilianza vizuri. Yaani vile ilianza. Huyu mmemburuza nani? Anaitwaje? Cinderella ndo alikuwa anazuiwa na Pau. Chai ilianza hapo. Juni naye ameambiwa ameanalyze mchana wote kuanzia 9 hours ametoka na 600 coins.
Na akaambiwa alitiwa mimba na Dula, wakaenda wakatoa. Akaambiwa amekondeana kama ng'onda anakaa maiti. Edina na yeye akaambiwaje? Edina akaambiwa kikapu ya samaki, eh? Yeye afunguliwe biashara na magifters, au hao magifters ndo wanunue zile shati zake kubwa, au hao magifta ndo wamewafilisi mpaka Smegs sijui alitoroka. He, tena Paulina hakuachia hapo. Akamwambia wewe nawe pia una date Jazz. Eh? Haya, Chipmunk naye akaambiwa sijui alifanya Beirut, sijui ni Beirut ama ndio nani, Zuzu amekuwa dede mpaka ameishia kwa sijui ndio huyo ama ni mimi nachanganyikiwa. Na yeye Edina na Chipmunk ni kama Boscan na Omondi, si walisengenya Paulina. Edina na nani si walimkagua Paulina. Ii, walimkagua, yani sikuwa nasikia loya wangu, sijui loya wangu, sijui huko kwa Paulina kunaitwaje? Paulina huwa anaishi wapi kule? Islando. Boscan naye na nani na Omondi wanasema kuja sogea karibu kwambie huyo anapenda ni kama kina Nyako Bramba. Mulisikia Omondi na Boscan jana vile walikuwa utafikiri ni wamama wawili wa Kiswahili wankutana maeli wanasengenya alafu weka sudu. Jana ndo huyu Chipmunk wakishikana tu hivi na Edina, ogopa. Na ndo hiyo imekuwa ina circulate, ime circulate mpaka June mwenye alitiwa mimba na Dula akaambiwa, akasema ati Paulina has always wanted what Nyako has. Ati Paulina alikuwa anamtaka Nina beste wa Senje. Huyu huyu June akasema huyu huyu Paulina si alimkanyaga Ati na Roch. Wakaanza sasa kuhesabu Paulina kumbe ni lele. Huyu Paulina si alikuja yomcheka Paulina, yomcheka Ati kwa sababu alikuwa ametoa lile lisidiria lake la kibwelabwela la white. Kwa sababu nani Roch alikuwa amemkufia nani Ati Badedongo. Haya. Huyu huyu Paulina si alikuwa anamkanyaga Nyako juzi juzi kisa na sababu ni nani? Anaitwa Nina. Kumbe alikuwa anamtaka Nina mpaka akasema apewe namba ya Nina. Huyu huyu Paulina huyu aliingililia mahusiano nani? Wanapenda kuchongwa watu. Comment section kuna kasudo kakasema alimzoom Sakina kale kashoti kake ka blue baada ya birthday ya Roch, na kwambia tutako tukakuja na kipindi hicho Sakina yuko size 10 hajafikisha 12. Vitako vikachukuliwa, vikakaguliwa, vikakaguliwa. Huyu June koma yake akasema ha, leo lazima tumuanalyze leo. Wakasema mpaka Paulina na moderator wake huyu June, wakasema Paulina moderator wake ameenda sijui akaambia ni nani, sijui ni analyzer gani, amechoka na Paulina, sijui mara Paulina yaleta yeboyebo za mtoto, sijui Paulina yaleta nini, sijui ni analyzer gani alisema ako na evidence. Paulina amesema leteni evidence, leta leta. Ikasemekaniwa sijui ni moderator anaitwa Raz, anaitwaje? Moderator anaitwaje? Ikasemekaniwa, lakini huyo moderator mbona leo nimemuona pale? Wakasema watu wanangoja chai. Fami wanu some message. Rita Mali. Huyo. Wamesema mimi leo nalala mapema ndio kesho asubuhi niamke nisipitwe na chai. Football ikisha naja kulala. Makaveli mwenzangu, mimi Makaveli kumbe tunakaa usiku tukisikiza ngoma mpaka saa 8 za usiku. Usubuhi watu wakiamka wana analyze tunapitwa. Leo football ikisha tu kitandani. Football nimemaliza guys, muniache nimechoka. Hata nataka kwenda kuoga. Nimeongea mpaka na sweat. Nakwambia imebidi nivue nguo, nimejifunga leso. Hapa hapa nimekaa na nyinyi. Haya basi walale wale malele wote msimame nyuma ya tent tuwajue kwa majina. Wehe. Basi wa Paulina hapana tambua. Napenda hiyo couple by the way. Ehe, comment section. Hajawahi lamba chumvi. Nijikute. Basi wa Pau hapana tambua. Hiyo nimesoma. Hii gani? Jazi. Jazi wewe. Kumbe wewe Jazi demu wako ni Edna. Akaambia Jazi. Na kama mimi nilikuwa nimeisha. Ati Paulina aliposema wewe Edna kikapu ya samaki. Si Jazi ndo demu wako, nikasema ah.
Nikasema ati cha urembo wewe tena eh? Pau afinye Abundance watu alete hizo inbox, lakini ngojeni niwaulize, huyu Abundance anasema kuna evidence za Paulina, mnafikiri amezitoa wapi? Mnafikiri amezitoa wapi guys? Hebu sasa tuongeeni. Mnafikiri Abundance ako na evidence gani na amezitoa wapi na ni kuhusu nini? Paulina amemwambia anike, Abundance naye akamwambia nichokonoe tena, nitaje tena, nifungulie live tena. Sasa hii wanangojezeana. Top notch umesema kwa yeye basi mwenyewe. Ehe, mwingine evidence zote paruanja gifters wambea siku zote. Ehe. Hii, na sisi ni wambea kweli kweli. Ehe. Gifter spreading chai and stopping evidence. Eh. Abundance amesema kwa hii story kuna kilazimishi. Ehe, nyingine inakaa kuna messages za mapenzi from Pau. Ehe, nyingine wenaye downfall ya Pau ni Airbus. Ehe, nyingine wambea ni Airbus na moderators wa Pau wanasambaza. Ehe, nyingine Gifters is sending lions to stop evidence. Ehe, alia huyo. Alafu leo combination ya Edna na Chipmunk kuje tena. Chipmunk, lawyer wako yuko ready? Wacha nifunge. I think and from Airbus, juu Airbus ameona Pau awachane na YTK, relationship yake na YTK iko lit. Sijaelewa hiyo. Ati Patience anasema I think and from Airbus, juu Airbus ameonya Pau. Oh, awachane na YTK. Airbus ameonya Pau. She warned Paulina to leave YTK, relationship yake na YTK iko lit. Oh.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.